Padre Peter Negro Siamo, ni padri wa Jimbo Katoliki Moshi, na namshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu wa 2024 ninaadhimisha jubilei yangu ya fedha, Silver Jubilee ya upadri. Hii inanikumbusha sasa nitoe tafakari fupi juu ya maisha yangu. Labda nihadithie maisha yangu ya wito yalikuwaje. Wazo la kuwa padri lilikuwepo mapema sana tangu nikiwa mtoto mdogo. Nakumbuka tukiwa tunacheza kama watoto kabla hata sijaanza shule. Tulikuwa tunacheza kuadhimisha misa ya kuigiza. Na kila tukicheza ni lazima mimi niwe padri. Na kama sipo watacheza mchezo mingine kwa sababu wanasema kabisa tumeshindwa kucheza upadri kwa sababu padri hukuwepo. Kwa hilo likaendelea hivyo, na nakumbuka vizuri sana kulikuwa wakati mmoja tulikuwa kwenye miezi ya 10, tukawa tunacheza na watoto wengine, zikanyesha zile mvua za vuli, ile mvua zinanyesha na jua linawaka. Ikabidi tukimbilie, sasa tunataka tuadhimishe misa lakini mvua inanyesha, hatuwezi kucheza nje. Kwa hiyo tukatafuta kile ambacho tutakiita sasa ni kanisa. Nikaenda tukaingia kwenye banda la kuku. Tulikuwa na banda kubwa la kuku. Kuku wako nje wanakula, kwa hiyo sisi tukatumia lile banda la kuku. Kwa siku hiyo nikaona kwamba ili niadhimishe misa lazima niwe na vile vitu vinavyotakiwa. Kwa sasa hivi tunajua lazima uwe na hostia, lazima uwe na divai na mavazi ya padre. Kwa hiyo kwa hostia nikaenda nikachukua ndizi mbivu ndani, nikakatakata, nikaweka kwenye kisosi, nikajua tayari hii nimepata. Divai nikafikiria sasa hapa nitapata wapi? Baba yangu mzazi alikuwa hanywi pombe, alikuwa na vidonda vya tumboni, na muda wote kwenye thermos kulikuwa kuna chai, muda wote chai ya maziwa. Kwa hiyo nikachukua nikaweka kwenye glasi, nikajua kitu cha pili cha kuadhimisha ibada ile nimeshapata. Ikabaki kitu cha tatu ni vazi la padre. Sasa nikatoka nikaingia ndani nikiwa mdogo kabisa. Nikaingia ndani, nikaingia kwenye sanduku la mama, nikachomoko gauni. Alikuwa ameliandaa tena ni jipya kabisa, alikuwa anasubiri Christmas. Wakati ule ambao gauni unaweza kununuliwa hata mwezi wa 6, likasubiri mpaka mwezi wa 12 Christmas ilivaliwe. Lilikuwa jekundu. Nikachukua nikavaa lile, nikawa nalivuruga sasa, nalivuta kwenye mavi ya kuku kwenye banda kule, ndio padi na adhimisha ibada ya misa, na wanakuja watoto wengine, basi ninawapa zile ndizi mbivu kama hostia. Sasa tukiwa katikati ya ile tendo, mama akaja. Siku hiyo nilipata kibano, maana yake niliingilia eneo ambalo nisingepaswa. Ndio sababu nakumbuka, kwa sababu nilipata kibano cha sawa sawa. Kwa wazo hilo la kuwa padri likaendelea mpaka nimemaliza darasa la 7. Nilikuwa mtumishi na nilikuwa ni mwanachama wa shirika la Mtakatifu Alois. Imefika karibu mwisho wa mwaka, padri akatangaza kanisani wale wanataka kwenda seminari waje kujiandikisha. Basi mimi nikaenda na watoto wengine kutoka mashule yote ya parokia ya Kibosho. Mimi ni mwenyeji wa parokia ya Kibosho. Sijui padri aliona nini kwangu, alikuwepo wakati huo. Alikuwa ni wakili paroko, ndo alipewa hiyo kazi ya kurecruit watumishi wanaotaka kwenda seminari. Yeye alinifukuza kwa kweli. Nikarudi mara ya pili peke yangu kwenda kumuomba kwamba nataka kwenda seminari, akanifukuza. Nikaenda mara ya tatu, ilikuwa siku ya Jumamosi, akaniambia nimeshakuambia sio kila mtu anaweza kuwa padri, wewe hufai, nenda nyumbani. Sijui aliona nini, mimi sielewi, lakini kutoka pale kwa hasira nikaondoka na sikurudi tena. Sasa nikafika nyumbani nikamwambia baba ninataka kwenda sekondari. Na sekondari nilitaka sekondari ya bweni. Sikutaka ya kwenda shuleni urudi nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu mbili kubwa. Sababu ya kwanza, kaka zangu wote walishatoka nyumbani wameenda shuleni. Mimi ni mtoto wa mwisho nyumbani, mtoto wa saba kuzaliwa kwa wazazi wetu. Kwa hiyo nilikuwa nimebaki nyumbani peke yangu. Kwa hiyo nikaona na mimi niondoke kama wengine wanavyoondoka, alafu unakaa miezi kadhaa unarudi kama mtu mpya. Mvuto ulikuwa ni huo tu. Lakini sababu ya pili pia ni kwamba shule za kutwa zilikuwa mbali. Kulikuwa na shule ya Sangiti ambayo ni kama kilomita 14 kutoka nyumbani. Alafu shule nyingine ni ya Mlama ambayo karibu kilomita 16, 17, 18 kuelekea huko. Sina uhakika sana lakini ni hapo. Sasa nikaona mimi kutembea kilomita 28 kila siku, kilomita 32 kila siku, hapana. Jua langu, mvua yangu, nikaona hapana. Kwa hiyo nikasisitiza kwa wazazi wangu kwamba nataka shule ya bweni. Lakini wazazi walishakubaliana kwamba huyu aende shule ya day, na hasa mama kwamba huyu akiondoka tunabaki wawili tu kama tulivyooana. Mama akaona hii haifai, huyu aende arudi hapa. Kwa babangu mzazi akaenda akachukua fomu kutoka Sangiti, kutoka Mlama, akazileta, nikajaza na yeye akajaza, akazirudisha. Nikaitwa kwenda kufanya mtihani wa kujiunga na sekondari zile, moja baada ya nyingine.
Nilikuwa na akili za kutosha kujua kwamba nisipofaulu huo mtihani hamtanipokea kwenye shule yenu. Kwa siku mtihani kweli nilienda. Tulianza na Sangiti, nikaenda nikajaza taarifa zote vizuri kabisa. Lakini kuja kujaza sasa mtihani kujibu maswali, si kwamba nilikuwa sijui, lakini nilijibu pumbavu mpaka mwisho. Kwa hiyo nikapata zero, nafikiri zero ya kwanza kuipata. Zero kabisa, zero kabisa kabisa. Ikawa sasa kana kwamba haitoshi, tukaendelea. Tumefika shule ya Mlama nikafanya kitu hicho hicho. Mlama wao walinitolea nje moja kwa moja, akasema huyu hafai kwa lolote kabisa, huyu achana naye. Lakini pale Sangiti kulikuwa na mwalimu mmoja alikuwa anafundisha ambaye ni wa pale kijijini na baba anamfahamu. Tena ni kama mjomba wetu. Baba alishamwambia kwamba mtoto wangu Peter amefanya mtihani kwenu, anataka kuja kwenu. Basi matokeo yametoka kabla hawajapeleka, akawa ananitafuta. Sasa anajaribu nitafuta kuanzia huko juu. Tangu mtoto wa kwanza anaenda mpaka wa 100, tulikuwa sijui 200 sijui na ngapi. Akanikuta mimi ni wa mwisho kabisa kwenye ile list. Sasa ile ilimtia mashaka, akaona hapana, haiwezekani. Huyu mtoto namfahamu, wazazi wake nawafahamu, haiwezekani apate zero. Basi kwa uzalendo wake tu yule mwalimu akatoka akamfuata, akamtafuta mwalimu wangu mkuu kwenye shule alikuwa anasoma. Alikuwa anasoma shule ya msingi ya Utaru. Mwalimu alikuwa anaitwa Mwalimu Philip Moshi ambaye alikuwa anatoka maeneo ya Uchao, parokia ya Mangu. Kwa alimfuata kwa miguu mpaka akampata. Ndio akamuulizia habari zangu, mwalimu mkuu akamhakikishia, akamwambia huyu mtoto hana shida kabisa, kwenye darasani yuko vizuri. Wakaenda wakaangalia sasa maendeleo yangu yale ya transcript kutoka darasa la 5 mpaka la 7. Wakaangalia wakakuta maendeleo yako vizuri sana. Kuna ma 90, kuna ma A huko, lakini matokeo ya mtihani ni 0. Ndio wakanipokea kwa masharti kwamba tunakupokea pamoja kwamba umeshindwa, lakini usipofanya vizuri muhula wa kwanza, muhula wa pili tutakutoa. Nakumbuka ni mara ya kwanza kusimama na babangu na kumwambia hapana, siendi. Baadaye ndio nikaakiri kwamba kwa kweli nilijifelisha kwa sababu walikuwa wanataka kunilazimisha kitu ambacho kwa kweli sikipendi kabisa. Siwezi kutembea kilomita 28 kila siku, jua langu mvua yangu, nikamwambia hapana. Lakini gharama ya kutotii wazazi niliilipa, na hii ni vizuri hata watoto wakafahamu, wanaoangalia hiki kipindi wajue kwamba unapoacha kutii kuna gharama yake. Gharama yake ni kwamba nililaza mwaka mzima nyumbani. Tangu darasa la 7 kwenda form 1 nilikaa mwaka mzima kabisa bila kwenda popote. Kwa hiyo nikawa niko nyumbani tu. Sasa niko nyumbani nikawa nimejifunza kukatia kahawa, ninapuka kwenda kuprune miti ya watu, nafanya vibarua. Basi tukawa tunaenda hivyo. Imefika mahali mwaka ule ule umefika mwisho, parokiani tena wakatangaza kitu ambacho sikuacha, pamoja na kwamba sikuwa shule, sikuacha kutumikia. Na kwa sababu sikuwa naenda shule, nikawa natumikia sasa misa ya pili ambayo wale walioko shuleni hawawezi kutumikia misa ya pili maana watachelewa shule. Kwa hiyo nikawa mimi ni kama kwa kweli ni mfalme wa misa ya pili, maana ni peke yangu nilikuwepo. Kwa nikaenda misa ya pili, nikirudi narudi nyumbani na kuja kufanya shughuli zangu za nyumbani. Walipotangaza mwaka huo kwamba sasa mwaka unaofuata kwamba wale wanataka kwenda seminari waje, na mimi nikaenda. Sasa nimeenda, bahati mbaya, niite bahati mbaya sasa, padre aliyopo ni yule yule aliyenifukuza mwaka jana. Sasa kaniangalia akaniambia, wewe mtoto ni mtoto mpumbavu kweli kweli. Wewe mwaka jana ulipokuwa shuleni hukufaa, ni mwaka huu unafaa wakati umekaa huko kijijini unanukia machicha. Nikamwambia hapana padre, mimi nataka kwenda seminari. Akaniambia seminari haiendi watu kama wewe. Akanifukuza. Mwaka huo kulikuwa na watoto wengi sana wanataka kwenda seminari. Nakumbuka jumla walijiandikisha watoto 32. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba niwe wa 33 ili tuingie kwenye kinyang'anyiro cha kuomba zile fomu 10 zinatoka kwenye seminari zetu tatu ya St. James Seminary, Maua Seminary na Uru Seminary. Sasa ile kuomba tu niingie kwenye kinyang'anyiro hiyo yenyewe na nikanyimwa. Nikaja mara ya pili nikamwomba, akakataa, akanifukuza. Nimekuja mara ya tatu nikaamua kwamba leo itabidi niombe mpaka anielewe. Kwa nimekuja misa ya pili nikatumikia kama kawaida, nimetoka pale nikaenda ofisini, kuna benchi liko pale nikaketi. Asubuhi ile wakaja wakina mama wengi wengi na nini wanaandikisha misa, wengine na mashauri. Mimi nikawapisha wote tu. Wakapita wote, wakahudumiwa, wa mwisho nikaenda. Karibu muda wa saa 4 hivi. Padri yule akaniambia unatafuta nini? Nikamwambia naomba ile fomu ya kwenda seminari. Naambia nilishakwambia seminari sio ya kila mtu. Wewe nenda kaangalie, nenda katafute shule. Labda ukishakomaa utajua seminari maana yake nini. Basi akasimama, mimi niko naye ofisini, akasimama anataka kutoka aniache kule ndani. Mimi nikatoka naye, nikakaa, kulikuwa na ile benchi la nje, nikaketi pale. Yeye akaondoka, akaenda akanywa chai, baada ya chai akaenda akaondoa kanzu, Vinginevyo akaingia kwenye gari yake akaondoka kwenda mjini. Nikabaki pale nimekaa kwenye benchi langu pale tangu saa 4:30 hivi. Baadaye kuna malaika mlinzi wangu, Mungu alimpelekea malaika kuokoa hiyo hali kwa kweli. Malaika mlinzi wangu alikuwa ni padri mmoja ambaye alikuwa amestaafu, alikuwa pale parokia ya Kibosho, alishafariki, Mungu amweke mahali pema mbinguni, Padri Boniface Malia. Yeye alikuwa amepumzika pale, kwa hiyo baadaye akawa ameamka, akawa namsikia anatembea kwa kuburuza miguu kwa sababu ya uzee. Maana floor ya ile rectory ya Kibosho kabla ya sasa hivi ilikuwa ya mbao. Sasa amefika, ameteremka zile ngazi, amefika chini, kabla hajaingia mezani, nikasimama nikamsalimia. Tumsifu Yesu Kristo padre. Akaniambia milele mtoto. Akaingia akaenda akapata breakfast. Ile anatoka nikasimama tena nikamsalimia. Akashangaa kidogo, akaja akaniangalia, akasema tu milele. Akaondoka. Saa 6 nimesikia njeluzi, nikasali. Saa 7 yule mzee akateremka tena kwa ajili ya chakula cha mchana. Sasa ameteremka, nikasimama tena nikamsalimia. Nilikuwa pale pale. Sasa kwa kipindi hiki yeye hakuvumilia, akaja. Akaniambia, wewe si umenisalimia asubuhi? Nikamwambia ndio padre. Uko hapa tangu asubuhi? Ndio padre. Unafanya nini? Nikamwambia namsubiri padre. Kwa nini? Nikamweleza kesi yangu kwamba namuomba anipe fomu ya kwenda seminari, hataki. Na mwaka jana alininyima na mwaka huu namuomba pia ananinyima. Kwa nikaeleza kesi yangu yote. Yule mzee akaniangalia akaniambia, umeshakunywa hata chai tangu asubuhi? Nikamwambia hapana padre. Ananiambia njoo utaanguka hapa. Kwa akaniingiza mezani, nikala chakula pale mezani. Kulikuwa na maandazi pale na utoto, nikala na maandazi yao. Nikajua kumbe ni hivi, kuna maandazi matamu namna hii hapa, nitakuwa padri tu. Wakati huo wazo la padri ndio linazidi kukomaa. Basi nimemaliza, nikamshukuru, nikatoka pale nje, nikakaa kwenye benchi langu. Karibu saa 10 jioni padri akarudi, alitoka mbali, alikuwa anamsubiri. Ameniona amepaki gari, kwa kweli alikasirika, maana aliona sasa hiki ni kiburi. Mtoto huyu anafukuzwa afukuziki, ana hiki ni kiburi hiki. Na alisema wazi, akasema sasa hicho kiburi leo nitakinyoa. Mimi nikapiga mahesabu nikajua mimi, na alikuwa anafahamika kwa kuchapa. Nikajua mimi unikamate unichape sidhani kama nitakubali. Nikaangalia kule pale barazani pale ni nusu ukuta, nikajua nikiruka hapa naweza karuka na mimi, lakini upande wa pili ukiruka ni bondeni na kuna mfereji. Kwa hiyo nilishapanga ukija unataka kunikamata nitatoka hapa nitaruka tu. Najua yule baba ni mtu mzima, hawezi kuruka na mimi na kitambi chake hawezi, hiyo najua. Kwa hiyo nilijua kwamba hapa kuchapa si rahisi. Basi sasa ile anafunga gari alikuwa kwa juu.
Boniface
Kwa hiyo akamsalimia tu, pole padre. Alishtuka kweli. Akamwambia asante baba. Akamwambia habari za mjini? Akamwambia nzuri baba. Akamwambia mpe huyo mtoto hiyo fomu. Yule baba akamwambia, baba mtoto huyu kwanza hayuko shule. Akamwambia mpe huyo mtoto hiyo fomu. Baba mtoto kwanza, mpe huyo mtoto hiyo fomu. Hakumruhusu haseme. Kwa kaa naimba kama mantra fulani hivi, kama anarudia rudia. Sasa kwa sababu yule na uzee wake na huyu ni kijana, kwa heshima ikamwambia sawa baba. Ikabidi amkubalie tu. Basi kwa hiyo akapita pale, akapanda orofani kule, akachomoa fomu. Alikuwa ametengeneza fomu fulani za pale parokiani ambazo ndio hizo walizojiandikisha wenzangu 33. Akaniita, akanirushia ile fomu, nikaichukua, nikaenda kuijaza, nikarudisha jioni ile ile. Jumamosi iliyofuata ndo tukaitwa wote 33 kwamba sasa ili kuwa na haki, kwamba tutoe haki wote, inaonekana mnataka seminari sawa, lakini ili kuwe na haki nimeomba walimu wa shule fulani wanitungie mtihani. Nitakuja Jumamosi ijayo nitafanya huo mtihani. Watapanga tangu mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho. Mtoto wa kwanza mpaka wa 10 tunachora mstari, 11 mpaka 33 naenda nyumbani, 1 mpaka 10 watapata fomu za seminari. Da, nimetoka pale nimekufa moyo kabisa, nikajua hapa nimepatikana. Wengine wote wako shuleni, mimi tu ndo niko kijijini. Kuanzia pale nikabidi sasa, kuanzia Jumamosi hiyo nikabidi nisome mchana na usiku ulikuwa kwangu. Sasa usiku natumia kibatari. Kibatari, utaratibu wa familia ni kwamba mama anaweka kibatari changu mafuta Jumamosi mpaka Jumamosi ijayo ndio kitajazwa mafuta mengine. Huo ndio ulikuwa utaratibu. Kwa hiyo Jumamosi mimi nimewekewa mafuta hiyo, nimekuja kusoma, nimekutumia, Jumapili mafuta hayapo. Kosa nilofanya ni kumwendea mama na kumwomba, naomba ujaze kibatari mafuta. Mama akaja juu na mimi. Sema we ndio hiyo ndio sauri ya kusahau, ulilala ukaacha taa inawaka kibatari, ndio sababu mafuta yamewaka usiku mzima, ndio sababu yameisha. Sasa ili ujifunze kuzima taa, wiki nzima utalala gizani, mafuta ni mpaka Jumamosi ijayo. Nilikuwa na viela vile ambavyo nilikuwa nafanya vibarua huko na huko, nikachukua nikaenda nikanunua mafuta. Yakanisogeza Jumapili na Jumatatu, yakaisha. Nikaenda kanunua mengine, yakanisogeza Jumanne na Jumatano, yakaisha na hela sina. Bado na Alhamisi na Ijumaa.
Alhamisi na Ijumaa kwa kweli ilibidi niingie kwenye nyumba ya baba, wana ile taa chemli na bezi kubwa. Nikaenda nikachukua mafuta kule nikamimina kwenye batari changu nikafunga bila kuomba, kwa sababu nilijua kwamba nikiomba sitapewa. Nikasoma ile Alhamisi, kwa kweli yaliisha. Nikarudi tena nikaenda nikachukua pale pale nikajaza kibatari kile nikasoma Ijumaa. Ijumaa nilichokuwa nasoma kulikuwa na kitabu fulani kinaitwa Mwandani Jiandae kwa Mtihani wa Darasa la Saba. Wakati wetu nadhani tulikuwa tunatumia edition kama sio ya tatu ya nne. Nikaenda kukuta edition ya kwanza alikuwa anatumia kakaangu. Nikakisoma neno kwa neno Ijumaa ile yote. Bahati yangu njema, huyu Mungu alikuwa ananiangalia. Nimeenda kwenye mtihani Jumamosi, nimekuta karibu mtihani wote ulikuwa kwenye kile kitabu nilikuwa nasoma jioni yake. Neno kwa neno. Yaani nasoma swali, najua jibu lake ni C kabla sijasoma, na ukienda kweli ni C. Kwa nikaenda mtihani wa kwanza ulikuwa ni lugha, Kiingereza na Kiswahili, nikafanya kwa dakika 20 nilishamaliza. Nikatoka nje nikawa naota jua huko nje. Sasa nikiwa naota jua, yule padi akaja. Akanikuta pale, akacheka. Ananiambia unaona eh? Oh, kichwa kimeshajaa machicha, hukuona kitu, ndio unadhani kwamba nakaza nitaenda kama nataka kwenda seminari pale, unafikiri seminari ni rahisi namna hiyo. Mimi sikujibu, nikawa nimelala tu. Wengine huko naona wanauma kucha, wanaangalia asili, mtihani ulikuwa mgumu. Lakini mimi kwa vile nilikuwa na bahati niliusoma wote, kwangu ilikuwa sio shida. Mitihani yote ilikuwa hivyo hivyo isipokuwa mtihani mmoja tu wa mahesabu. Na huo ndio ulinitoa jasho na nikakaa mpaka dakika ya mwisho. Jumamosi iliyofuata tukaitwa kwenda kupewa matokeo. Tumeingizwa pale kwenye hall la parokia, Aspadi akaja akasema mimi nasoma mtu kuanzia mtu wa mwisho mpaka wa kwanza. Kwa hiyo nikikutaja wa 33 unasimama unaenda, na ndio umetoka hivyo, ndio unaenda nyumbani. Kwa akaanza kusoma 33, 31, 22, 18, kaja 14, kila mtu anashika roho na mkono. Unajua sasa anayefuata ni mimi. La kushangaza bado sijatajwa. 13, 12, wa 11 ni kila mtu anashika roho, anajua kwamba sasa hapa ndio naondoka. Akaangalia wa 11 ni hataji kwanza, anaangalia. Amekuja kutaja kijana mmoja akaondoka, si wengine tukashangilia. Sasa kaanza kutaja tena wa 10, akaenda hivyo hivyo. Ametaja wa pili nikasimama. Ndio akashtuka kumbe bado nipo. Anambia we, huu mtihani umeibia sio? Kwa kweli nimwambia sasa naona unanionea. Maana walimu waliotunga mtihani wanatoka Mweka, mimi nilisoma Utaruni. Mweka ni upande wa magharibi kabisa maparokia. Na Utaruni ni upande wa mpakani kabisa, mashariki kabisa maparokia. Nikamwambia kwanza na mimi na shule wala shule sipo. Wapi na wapi? Basi bahati yangu ndo nikapata form, nikajaza. Kati ya wale 10, 7 tukaomba kwenda St. James Seminary. Mmoja akaomba kwenda Maua na wawili kwenda Uru. Tukatoka tukaitwa kwa interview. Tulikuwa tunafanya hapo Moshi mjini. Hiyo nyumba wanaokaa masista ndio ilikuwa shule ya Mwereni, ndio hapo tulifanya interview. Ile siku interview tumefika pale tukafukuzwa. Manake waliulizwa interview wanafunzi kutoka parokia zote isipokuwa parokia ya Kibosho. Na wanafunzi kutoka parokia ya Kibosho waliomba Uru na yule aliyeomba Maua walifanywa interview. Ila sasa sisi tuliomba St. James. Rector akamaliza akasema mimi fomu zenu sizioni. Kwa hiyo nendeni nyumbani. Rector alikuwa ni baba mmoja akikuangalia machoni unakimbia mwenyewe. Mungu amrehemu mbinguni, ni Baba Victorini Riziki. Akasema mimi fomu zenu sinazo, kwa hiyo siwezi kujua kama nyinyi ni wa hapa au hapana. Basi tukatoka mbio tukawa tunaenda nyumbani. Ile tunakatiza lile geti la cathedral kutoka nje, tukaona ile Land Cruiser nzee ya zamani ile ya Kibosho inapanda, na paroko wetu marehemu Monsignor Bogasti alikuwepo. Yaani tulifurahi, tulikimbia ile gari tutaka tushike zile tairi kwa mikono. Baba watu anaambia habari za interview, tukamwambia tumefukuzwa. Kwa nini? Anasema hao ni form zetu. Rector yuko wapi? Tukamwambia yuko pale madarasani anasubiri wenzake wale wa Uru na Maua wanamalizia. Basi akarudi mbio, akaniambia hebu twendeni. Yeye anakuja na gari, sisi tulikimbia tukafika pale tukamkuta rector, tukaanza kumtambia kwamba paroko yetu anakuja. Paroko anakuja sasa. Paroko yetu anakuja. Yeye anatushangaa kabla zakaa sawa, baba Monsignor akawa amekuja Arbogast. Akazungumza naye, akatambulisha kwamba kwa kweli sisi ni wanafunzi halali isipokuwa ni fomu zile. Padri hajui zilienda wapi. Kilichotokea ni kwamba padri alichukua zile fomu zile za Uru na Maua akaziacha pale posta mjini zipelekwe, lakini siku hiyo alikuwa anaenda Kilima parokiani. Akasema kwa vile St. James ni njiani, basi sasa St. James nitachukua nitaziacha pale. Akaziweka kwenye dashboard ya gari, akaziacha pale na akasahau. Kwa sababu baki pale pale. Basi baba rekta akaenda akafungua tena darasa, akachukua karatasi fulani kilikuwa kimeanguka darasani hapo, akapanguza vumbi, ndio tuliandika majina yetu pale.
Tumetoka pale tumekata tamaa kabisa, maana tulikuwa tunasema wengine wameandika kwenye fomu zilizochapishwa, zile ya kwetu maandiko kwenye karatasi cha vumbi. Tukaona huyu nadhani amemridhisha tu mzee mwenzake ili waachane tu. La kushangaza, matokeo yamerudi ya interview. Katika wale 7 wa St. James tukarudishwa 6 kwenda kufanya mtihani. Na mimi nilikuwepo. Basi taratibu wangu wa kujiandaa kwa mitihani ukawa ni ule ule, nikaenda nikafanya mtihani. Kati ya wale 6 tuliorudi, 4 tukawa tumeenda St. James Seminary. Na katika njia hiyo ya wito, kutoka St. James nimefika form 4. St. James nilipenda, nilikuwa nafanya shule kama kawaida, Mungu anibariki. Kulikuwa na kazi za mikono pale St. James ambazo ni sehemu ya malezi ya ile seminari ambayo ni muhimu sana sana kabisa. Lakini sasa mimi sikubahatika sana kufanya kazi nyingi, maanake nilienda tu form 1 nikapangiwa kitengo cha miwa ya rector. Nikatoka pale baada ya muhula wa kwanza, muhula wa pili nikawa nimeingia printing room. Ni kama nikaanza kujifunza masuala ya kuchapisha kule. Kwa hiyo nikawa kama ni secretary wa aina fulani wa seminari. Na nilikaa kule mpaka nimemaliza form 5. Ile nimeingia form 6, kilichonitoa kule ni kwamba walinichagua kama prefect, na ndio kazi nilizofanya. Kwa hiyo kwa St. James nimefanya kazi tatu tu. Miwa rector, printing na kuwa prefect, na nikamaliza. Kutoka pale nikaja Karanga kwa malezi, na mwaka huo ndo tumeanza mwaka wa malezi, ulikuwa haupo. Sasa nilikuwa na changamoto kidogo. Kwenye mwaka wa malezi niliufurahia kwa kweli, wengine wote walichukia, maanake tumepewa taarifa kwamba tunaenda mwaka wa malezi baada ya kufanya maamuzi kwamba watu wanaenda seminari kubwa. Kwa kutoka pale St. James alikuwa ukimaliza form 6 unaenda moja kwa moja au Kibosho au Ntungamo kwa kawaida. Sisi walishachagua, isipokuwa mimi nilisita kidogo. Nikamwambia rector, naomba uniache nifanye kwanza mtihani wa form 6 ndo nitakupa taarifa za wito wangu. Maana nilikuwa nafikiria karibu nikipima napata 50 kwa 50. Hiyo ni moja wapo ya changamoto nilipata, kufanya maamuzi ilikuwa ngumu kidogo. Na nitaeleza baadaye kwamba ni kwa nini, kwa sababu ile form 4, baada ya kumaliza mtihani wa form 4 nilitoka nikaenda kufanya biashara Shinyanga, na kwa muda mfupi nikawa nimefanya biashara kwa haraka sana. Nilikuwa nauza vipodozi, na kwa muda mfupi nikawa nauza wholesale, naenda Mwanza nachukua nauzia wenye maduka. Ndani ya miezi mitatu kwenda mwezi wa 4 nikawa naenda mpaka Uganda kwenda kuchukua vipodozi na vileta Mwanza, na kutoka pale na vileta Moshi. Kwa hiyo nikawa wholesale kwa muda mfupi. Nikaona kama maisha ni pesa, pesa si ndio hizi. Nikajua hapa nikienda hivi kwa muda wa miaka mitatu minne, wakiitwa watu wenye pesa hapa mjini nitaenda. Lakini bahati yangu njema ni kwamba nilikuwa na tabia ya kujisikiliza vizuri. Pesa sio kila kitu. Najisikiliza na bado naona mimi sio mwenyewe. Yaani ninavyoishi no, pesa napata ndio, lakini bado sina amani. Basi kwa kweli nilisaidiwa na watu wengi, wakiwepo watu wapagani, wengine walikuwa Waislamu kabisa wafanya biashara, wakawa wananiambia bwana, sasa wewe huku mtaani ufanani kabisa, wewe rudi tu seminari. Kwa kweli kamfanya ndio nilirudi form 5. Sasa nimeweka form 6 bado nakumbuka nirudi au nifanyeje. Lakini baada ya kuja mwaka wa malezi nikapata muda wa kutafakari vizuri, ndio nilijua hatima maisha yangu ni wapi Mungu anakoniitia. Basi ule mwaka 90 tukawa tumekuja ndio mwaka wa malezi ule 90 91. Kutoka pale tukaenda seminari ya Kibosho, ndiko nilikosoma falsafa. Kutoka pale nikaenda Segerea, ndiko nilikosoma teolojia. Baada ya miaka mitatu nikarudi jimboni kwa mwaka wa uchungaji. Nimerudi jimboni mwaka wa uchungaji, nikawa nimepangwa mwaka wa uchungaji, na mimi nilifanya parokia kadhaa. Nilipangwa kwanza Korongoni, nikafanya pale mwezi mmoja na siku 6 tu, nikapata barua kuondoka Korongoni. Nikaambiwa nenda parokia ya Uomboni, ni parokia ya Bikira Maria Malkia Rosario Takatifu Uomboni, lakini kupitia parokia Mtakatifu Agustino Makomu Marangu. Kwa hiyo nikafika Makomu, nikakuta paroko wangu yuko pale ambaye ndio vika general wangu sasa hivi, Mheshimiwa sana Padre Deogratias Mateka ndio alikuwa paroko, akiwa na Padre Peter Matero kama msaidizi wake na Padre Andrea Mroso. Kwa mimi na barua nilisoma nikamwambia unapitia, mimi nikadhani kwamba nikulala pale siku moja uondoke. Siku ya kwanza nikawa nang'ang'aa macho, siku ya pili paroko akaniambia unang'aa macho nini? Fungua mzigo uanze kazi. Kaka nichukua akanipeleka shule za kufundisha dini, nikazungukia zile shule, nikaanza na watoto mafundisho pale. Kwa hiyo nikaanza uchungaji pale kama kawaida. Pale tumekaa karibu mwezi mzima. Wakati huo alikuwa anafanya ukarabati wa nyumba ya mapadri kule Uomboni, ndio ilikuwa inafunguliwa kama parokia mpya. Na Padre Peter Matero ndio alikuwa ameteuliwa kama paroko wa kwanza. Basi nyumba imekamilika, tukaja ndio tukahamishwa rasmi sasa mimi na Padre Peter Matero kwenda Uomboni.
Tumeenda kuanza parokia kule. Mwaka ule wa 99 ndio tukawa tumepewa daraja takatifu la ushemasi na tulipatia seminarini Segerea kule Dar es Salaam. Baadaye tumemaliza chuo seminari tukarudi nyumbani kwa upadirisho, na tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka ule wa 1999 ndio tukawa tumepewa daraja takatifu ya upadre hapa jimboni Moshi na Mwasham Baba Askofu Amedeus Msarikie. Baada pale nikawa nimepangwa, kituo changu cha kwanza kupangiwa utume kilikuwa ni parokia ya Mtakatifu Katarina wa Siena kule Mkuu. Kwa nimeenda Mkuu, padri mpya kabisa, nikawa nimepokelewa na paroko wangu ambaye ndo alikuwa rekta wangu, Padri Victorine Riziki, na msaidizi wake alikuwa pale Baba Joakim Mipale, ambao wote wameshatangulia kwa Mungu. Basi utume nilianza pale, nilifurahia sana utume wa pale Mkuu sana kabisa, kwa sababu na mara ya kwanza ndio sijaelewa, ndio najaribisha niseme nafanya vitu lakini nafanya vinakwenda. Basi nikawa nimekwenda kati ya vitu ambavyo nilifurahia pale Mkuu, ambao kilikuwa ni kitu cha kipekee kabisa, ni utume wa vijana. Nitumia utume wa vijana. Kwa kifupi ni hivi, nilifika pale vijana walikuwa ni wachache wanakuja kanisani. Ukiangalia dawati upande wa wasichana walikuwepo watu kama madawati kama wasichana kama dawati 7 kwenda 9. Lakini kwa upande wa wavulana ni madawati yalikuwepo kama 4 5. Basi nikamuuliza paroko, mbona vijana hawaji kanisani? Alinijibu tu kwamba yamekata tamaa, haji tena huko. Kwa nikajaribisha kufanya, nikaona ngoja nifanye kitu kipya. Wakati ule kwa kweli ilikuwa kupata movie ilikuwa sio kawaida. Ilikuwa ni kitu adimu kidogo. Kumbuka ni enzi za wahenga sisi, kulikuwa hakuna hizi cell phone, smartphone ambao watu wanatembea na movie zao huko, watu wenye kompyuta, ilikuwa ni kitu adimu kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati wa operation, nilikuwa nimenunua zawadi, nijinunulia zawadi ya screen, na sio hizi flat screen, yale ya zamani, yale ambayo ni yako kama kibuyu, kama unajali ugali wa kutosha huwezi kuinua hapo chini. Pamoja na deki yake, ilikuwa ni Hitachi. Kwa hiyo nikatumia ile, siku moja nikamwambia padre, hebu naomba tuite vijana waje parokiani Jumatano saa 4 kamili asubuhi. Na nilifahamu kabisa kwamba shule zimefunguliwa. Kwa hiyo kijana anayekuja saa 4 kamili asubuhi huyo hayuko shule, maana waliko shuleni wako shule. Na huyo pia hayuko kazini kwa sababu waliko kazini wako kazini saa 4 asubuhi. Kwa hiyo maneno mengine kwa kweli akija kwako kijana saa 4 asubuhi huyo ni mzururaji. Na hao ndio nilikuwa nawatafuta. Wakaja mara kwanza nimeita, wakaja vijana 13. Na walio wengi, na ni parokia Mkuu pamoja na vigango vyake ambayo ilikuwa ni ambayo sasa hivi ni parokia ya Shimbi na parokia ya Ushiri. Wakati huo zilikuwa ni vigango vya Mkuu. Walio wengi walikuwa wametoka kwenye kigango cha Ushiri. Sasa wakaja, mimi nilishajipanga nikajua kwamba vijana wakija parokiani kuna kitu wanachotegemea. Wanaambiwa nendeni kanisani mkasali, ni kazi, na mara nyingine hata kugombezwa kwamba vijana hamna adabu sijui nini. Nikaamua kwamba si wapi mnachokitegemea. Kwa hiyo kwa kweli wamekuja, hatukufanya hata ishara ya msalaba. Nikajua si wapi kabisa mnachokitegemea, kwa makusudi mazima, ili niweze kujua hao wako wapi. Kwa walivyokuja nikaangalia, tukakaa pale saa 4 mpaka karibu saa 5 nasubiri waje wengine, hawakuongezeka. Nikachukua vijana wawili wa kiume nawaambia nifuateni mpaka chumbani kwangu, wakachukua ile video na nini wakapeleka ukumbini. Nilikuwa nimeandaa movie ya kawaida tu ya Arnold Schwarzenegger. Action movie ya kawaida kabisa. Nikaenda nikawaonyesha ile movie. Wakakaa pale mchana kweupe kabisa saa 6 mpaka saa 7, vijana wanakodolea macho, wanashangilia, yee, wapo tu. Wamemaliza, nikamwambia mkimaliza msifunge, msije mkanunguzia, nyie niambie niko pale ofisini. Wakaja wakaniambia tayari father. Basi nikaenda nikafunga, nikamwambia jamani tutaonana. Wakaangalia na hakuamini. Inawezekanaje wapi kijana ukaitwa parokiani tena mchana kweupe ukaangalia movie? Sasa nimeondoka, mmoja akamwambia father tuje tena lini kesho? Nikamwambia a, sikiliza matangazo kanisani. Lakini msichana mmoja kwa kweli uzalendo ulimshinda. Akaja mbia akaniambia padre samahani. Nikamwambia ndio. Tunajiuliza hivi hiki ndicho ulichotuitia? Sasa nikamwambia hebu ita wenzako. Akaita wakaja, nikamwambia jamani samahani, mimi nilidhani kwamba mmefurahia. Sasa kama mmefurahia basi ni bahati mbaya, ni wewe ni radhi bure, lakini kama mmefurahia basi yes, vijana parokia hii. Ndio padre. Kwani kuna mahali popote Mungu amesema vijana msifurahie maisha kiuhalali, sio ile ya kimaovu hapana.
Akasema hapana. Basi nikamwambia ndio hiyo, mimi nimeona kwamba mje mfurahie. Kwani nyinyi mko shule? Hapana. Kuna mtu yeyote ameajiriwa? Hapana. Basi ni haki yenu kufurahi kidogo. Sema Fatu, tunashukuru sana, tuje kesho. Naambia a, sikiliza matangazo kanisani. Tukapitisha kama weekend tatu hatujatangaza kitu. Lakini misa vijana ikaanza kuja, wakaanza kuongezeka kwa kweli. Tukaja tukatangaza mara ya pili, wakaja vijana 48. Hivyo hivyo, hakuna longolongo, hakuna chochote, twendeni angalieni movie. Wakimaliza nendeni nyumbani. Sasa wale wakawa ni kama ni ndio mitume wangu, wameenda kueneza huko mtaani. Baada ya wiki mbili, kwanza kutoka pale kanisa likajaa vijana. Paroko ananiambia umewaambia nini? Nikamwambia mimi sijawaambia kitu. Najua kilichokuwa kinawaleta kanisani ni kwamba walikuwa wanakuja na baadaye walisema, ah, ngoja nikasikilize tangazo movie ni lini. Maana wewe unaweza ukasikia ukaacha kuniambia mimi nikakosa. Ah, ngoja nikasikilize mwenyewe. Kwa hiyo kinachomleta kanisani ni kusikiliza tangazo kwamba movie ni lini, lakini ameshahudhuria kanisani, ameshasali na walau amesikia mahubiri ambayo yataendelea kumjenga kiroho. Nimekuja kutangaza mara ya tatu, kwa kweli ule ukumbi hawakutosha. Tuliongeza ile kanisa la mkuu likajaa mpaka wengine wakasimama. Walikuwa vijana karibu 800. Sasa ikawa shida, maana sasa hakuna mahali pa kuwaweka. Kutoka pale nikawapanga tu kwa mitaa yao. Kwa hiyo unaambia kanisa la katikati hapa, embu simameni, ondokeni kakaeni kule, naomba watu wa Kelamfua waje hapa. Unasimamisha wengine watu wa Makidi waje hapa, kicha Makidi, wengine Maharo hapo, wengine kule Mokala wakae hapo hivyo. Baada ya kuwapanga kijiji ndio nikagundua kwamba kulikuwa na vijana karibu 22 waliotoka parokia za jirani na kulikuwa na vijana 9 ambao walikuwa sio Wakatoliki, ila wamekuja kwa sababu kuna movie. Basi nikawapanga nikamwambia nyinyi hamna shida, nitawapatia nafasi yenu. Kwa hiyo tukaanzia hapo. Kwa hiyo nikawa nawaita sasa kimitaa. Wakishakuja kimitaa tunaingia kanisani. Na mtaa una vijana kati ya 90 mpaka 200. Wakija wanaingia kanisani kwanza, tunaanza mafundisho ya kina, ni Biblia, ni katekisimu, hata masaa mawili. Baada ya hapo movie. Ukichelewa mafundisho, movie uende. Kwa kweli ile ikawa imeondoa ile tatizo la vijana kuhudhuria kanisani. Kwa hiyo ikawa misa ya vijana kanisa halitoshi. Ndio pale mkuu kwa mara kwanza tukagawa misa ya vijana, kukawa na misa ya asubuhi saa 5 kamili asubuhi na saa 11 jioni. Na kwaya zake. Basi kutoka pale tukaja tukaunda kikundi cha fulani. Ndani yao kulikuwa na kikundi tulikuwa tunaita vijana hai, ambayo wengine nilichukua nikawafundisha kipekee hivyo kwamba wawe ni walimu wa wenzao. Kwa hiyo niwepo nisiwepo, wakija vijana wanao wa kuwafundisha. Sasa ni mwaka mmoja tu nilikaa pale mkuu, wakati ninafurahia utamu huo nikapata barua kuondoka, nikapelekwa St. James Seminary. Kama kuna barua ya uhamisho iliwahi kunipa uchungu kwa kweli, niwe mkweli ni hiyo. Basi lakini utii nilishaahidi, kwa hiyo nikaondoka. Nakumbuka siku hiyo nilipata barua hiyo, tulikuja kwenye mazishi ya Baba Mringi. Ndio nikapata hiyo barua. Sasa baada ya kusoma ile barua, kwangu mazishi yalikuwa ni yani uchungu ukazidi mara mbili ya kumpoteza baba yangu Mringi, alikuwa rafiki yangu sana. Lakini pia sasa nahama mkuu. Nakumbuka siku hiyo nikamkuta Mhashamu Askofu Amedeus Msarikie ambaye ndio aliniandikia hiyo barua. Baada ya mazishi akaniambia, umepata barua yangu? Nikamwambia baba askofu, nimepata barua yako lakini nimegundua kitu kimoja. Akaniambia ni nini padri? Nikamwambia baba askofu, nimegundua kumbe hunijui kabisa, yani hunijui kabisa. Alicheka akaniambia kwa nini? Nikamwambia unampeleka mimi nikafundishe kabisa, yani nikawe mwalimu nikafundishe kabisa. Darasani kabisa nikafundishe. Akaniambia hujawahi kufundisha tena? Nikamwambia kufundisha dini sina shida, hata sasa hivi nafundisha, lakini darasani kufundisha hapana. Alikuwa na Kiingereza chake cha Kilatini, akaniambia it sounds as you don't like it. Nikamwambia no your lordship, I said, it's not that I don't like it, I hate it. Alicheka mpaka machozi yakatoka. Akaniambia basi padri, kwa kweli sikujua, kwa vile nimeshapanga, lakini naomba uende, ila miezi 6 ijayo ukijisikia unavyojisikia sasa hivi, naomba kwa moyo mweupe uje uniambie, nitakuondoa nitakurudisha parokiani. Nikamwambia kwa neno la baba askofu naenda nikiwa na amani kabisa. Nimefika St. James nimeanza kufundisha miezi 3 wala haikuisha, ndio nikagundua kumbe mimi kwa kweli ni mwalimu. Nikapenda kufundisha St. James, nilipenda kwa moyo wangu wote. Basi nikakaa pale miaka mitatu, ni miaka mitatu. Baadaye akaniita baba askofu, tena tulikuwa mafungo hapa hapa Longuo, na alikuwa kwenye kikundi chetu. Siku ya Jumanne jioni akaniambia baada ya kula chakula cha jioni naomba uje unione. Nimekwenda kumuona, akaniambia nataka nikuondoe pale St. James. Ah, nilisikia moyo umepasuka. Maana St. James nilishaipenda. Akaniambia nataka nikupeleke shule. Basi ule mwaka 2003 nikawa nimetoka St. James, amenipeleka shule. Nikaenda shule Marekani, kwenye chuo cha Walsh University kiko kwenye jimbo la Ohio.
Nilitumwa nikasome nini? Mimi pale St. James nilikuwa nafundisha Kiingereza. Nilikuwa nafundisha Kiingereza structure kuanzia form 2 mpaka form 4 na literature form 3 na 4. Akasema kwanza wewe unafundisha Kiingereza ambacho hata hujakisoma. Kwa hiyo nataka ni pamoja kwamba wanafunzi walikuwa wanafaulu vizuri na wengine wana A, lakini nataka ukakisome sasa uje kufundisha vizuri. Nikamwambia sawa baba. Kwa hiyo nimetumwa nikasome bachelor degree ya English kama major na history kama minor. Nikaondoka nikafika kule. Bahati njema niliondoka mapema mwezi wa 6 tarehe 1 ndio nimeingia Marekani mwaka 2003. Lakini chuo kinafunguliwa mwezi wa 9. Kwa hiyo ilikuwa na miezi mitatu ambayo ilikuwa ni mizuri sana kwangu kujiadjust, kutulia, kufahamu tamaduni za kule. Nikatulia sana, nikajifunza na kompyuta, nilikuwa sifahamu kompyuta hata kuifungua. Nikajifunza na udriver kule, nikapata driving license. Lakini kati ya kitu nilichokifanya ni kuchukua ile prospectus ya kwao na kuangalia hivi hiki ninachokisoma kikoje. Kuja kuangalia kile Kiingereza karibu zaidi ya 75% ni kile nilikuwa nafundisha. Na bachelor degree kule ni miaka 4, sio mitatu kama kwetu. Sasa nikajiuliza napoteza miaka 4 kusoma kitu ambacho nakifahamu kwa nini? Nikafikiria kwa kweli hapana, hakikuingia kichwani. Kwa hiyo nikaimuita baba askofu, nikamwambia baba askofu, nikamweleza hali halisi. Akasema basi kama ni hivyo naomba ugeuze hiyo history iwe ndio major na English iwe minor, kwa sababu ikiwa minor unachagua tu vitu vichache vya kusoma. Nikamwambia sawa baba. Nikaenda nikachungulia ile historia kwa makini, nikagundua kwa kweli karibu 80% ya historia nitakayo naisoma ni historia ya Marekani. Nyingine ni historia ya dunia, world history. Afrika inatajwa kwa jina tu wakati tunazungumzia masuala ya Industrial Revolution iliyoleta triangular trade, na Afrika ikawa ni sababu ni source ya labor, kwamba tunatoa watumwa wanaenda Marekani kwenda kufanya kazi, ndio material yanaenda Ulaya. Basi. Sasa bado nikajiuliza kwa nini nisome miaka 4 kitu hiki ambacho sitakaa nikitumia darasani? Maana mimi nachukia kufanya kitu ambacho kwa kweli hakina tija. Huwa kwa kweli hicho ni nafikiri ni nilikotoka, makuzi ya wazazi wangu. Si kufanya kitu ambacho hakina tija mimi huwa sipendi. Nikamuita tena baba askofu. Sasa niwe mkweli, hicho kitu hakikumpendeza baba askofu. Basi akaniambia sasa kwa vile umeshakuja, umeshafika huko, inaonekana kila tunachopanga hakiendani na wewe, basi sasa nakuruhusu uchague kitu kitakachofaa huko nyumbani usome hicho. Kidogo nilishawishika nimwambie nataka nisome psychology. Nilipenda psychology, sijui kwa nini. Lakini kichwani nikajiuliza hata akiniambia kitatufaaje huko nyumbani hivi nitamjibuje? Na jibu lilikuwa sina. Kwa hiyo nikamwambia tu baba, nashukuru kwa kunipa hiyo ruhusa, lakini kabla sijakusoma hicho kitu nitakwambia. Akaniambia sawa padre. Nikatoka pale nikaenda kula admission, nikamwambia naomba mniondoe kwenye Kiingereza na historia. Sasa katika upekua pekua akakuta na ile degree ya Roma, baccalaureate nilifanya ya teolojia. Ndio yule binti akaniuliza, Father, kwa nini unatafuta degree ya pili ya kwanza wakati unayo? Nikamwambia lakini degree yangu ya kwanza ni ya teolojia, kwani hapa mna teolojia degree ya pili ya masters? Akasema sio lazima usome hiyo, soma nyingine yoyote ile. Nikashtuka, nikamwambia inaruhusiwa? Akaniambia kabisa. Sasa hapo macho akaanza kutoka kama mjusi alibania kwenye mlango. Nikamwambia kama ipi? Akaniambia kama education. Sasa sikuwa na subira nisubiri ataja hata ya pili. Nikamwambia naomba uniandikishe hiyo hiyo. Akaniambia sasa hiyo hapana, hatuwezi kuandikisha hapa kwa sababu huku tunashughulika na masuala ya watu wa degree ya kwanza. Watu wa masters postgraduate studies unaenda kwenye jengo la tatu kutoka hapa. Kwa hiyo chukua faili lako nenda jengo la tatu kule. Nikachukua faili langu nikaenda kule, nikakuta dean wa pale alikuwa anaitwa Jerry Jacobs, akanipokea.
Sasa pale admission, yule binti ambaye alikuwa pale alichukua faili langu akaangalia, baadaye ndo akaniuliza kwa nini unataka kusoma degree ya kwanza nyingine wakati una degree ya kwanza tayari, yaani ile baccalaureate ambayo nilifanya nilipomaliza seminari. Tulifanya mitihani ya Roma tukapata degree za Urbaniana, chuo cha Urbaniana cha Roma. Lakini mimi sasa nikamuuliza kwa nini, nikamwambia lakini hapa kwenu hakuna degree ya pili ya teolojia kwa sababu degree yangu ya kwanza ni ya teolojia. Akaniambia sio lazima usome teolojia, unaweza kusoma degree nyingine yoyote unayotaka, masters yoyote unayotaka. Nikamwambia naruhusiwa? Akaniambia ndio. Basi nikamwambia sawa. Nikamwambia kama ipi? Akaniambia kama education. Nikamwambia niandikishe hiyo hiyo. Ananiambia sasa huku sisi ofisi yetu tunashughulika na wale wa degree ya kwanza. Wewe wa degree ya pili unapaswa uende kwenye ofisi za postgraduate. Kwa hiyo akaniambia ni ile kuna Hannon Hall, ni unaruka jengo moja hapo, lile linalofuata ndio lenyewe. Kwa hiyo nikachukua ile faili langu nikaenda mpaka Hannon Hall, nikafika pale. Nimefika pale nikakutana na bwana mmoja, Professor Jerry Jacobs, ndio alikuwa dean. Akanipokea. Baada ya kuangalia akaniambia sasa wewe kwa vile ni mtu umetoka kwenye nchi tofauti na Marekani, Hatuwezi kukupokea hivi hivi mpaka uwe umefanya kwanza mitihani ya kwetu. Na kipindi cha kufanya mitihani ya taifa huku kimeshapita. Kwa hiyo kukusaidia lazima tukufanyishe mitihani wewe peke yako. Nikamwambia sawa. Basi akaniambia ni lini unataka tufanye mitihani? Nikamwambia sasa hivi. Akaniambia sasa hivi hapana, kwa sababu sasa hivi haitawezekana. Kwa nini? Kwa sababu wao hawana nafasi. Kwanza alinicheka kwanza, akasema sasa hivi unahitaji hata muda wa kujiandaa. Mimi nikamwambia nitajiandaa nini? Kwa sababu kujiandaa lazima mtu uwe umefanya nini? Unafahamu unaulizwa nini. Sasa sina kitu cha kusoma, hakuna chochote ambacho nahitaji kujiandaa nacho. Basi wakaniambia sisi hatuna nafasi, njoo kesho. Kesho yake saa 3 nikaenda, ndo tukaenda tukaongozana nao mpaka library. Ndani ya library kuna vyumba vidogo ambavyo ni soundproof ili watu wanafanya discussion wasisumbue wengine wanaosoma. Tukaingia chumba kimoja hapo, akafunga mlango. Akaniambia mtihani wako utakuwa na session 3. Session ya kwanza ni utasoma makabrasha haya, utajibu maswali. Session ya pili utasikiliza habari, walikuwa na radio cassette, utasikiliza habari, baadaye utajibu maswali. Na session ya tatu ni oral, tutakuuliza maswali, tutafanya mjadala. Kwa nikafanya session ya kwanza nikamaliza, nikafanya session ya pili ambayo ilikuwa ni kusikiliza habari. Kidogo hiyo ilinishtua, sababu Kiingereza chao ni Kiingereza cha Marekani. Kumbuka mimi nilikuwa mwalimu wa Kiingereza pale St. James Seminary kwa miaka 3. Lakini nashangaa kwamba wanazungumza Kiingereza cha kwao simsikii. Yaani anazungumza sielewi kwa vitu vingine. Nikasema sasa hapa imekula kwangu. Baada ya kuwasikiliza nikajibu maswali nilivyojibu, nikawarudishia. Mwishoni ikawa sasa ni oral kwa 1 hour. Maswali yao ni ya kawaida kabisa. Mtu anaweza kuuliza swali kwa mfano, hebu tupe ratiba yako pale St. James Seminary tangu asubuhi unapoamka mpaka jioni unapoenda kulala. Lengo waone namna kama una Kiingereza cha kutosha kuweza kujieleza mtu akuelewe kwa muda mrefu. Kwa kuuliza maswali yao ya kawaida tu kwa muda wa saa moja, baadaye akasema tumemaliza, tutakupa majibu yako baada ya siku 5. Baada ya siku 3 akaniita, nikaenda. Dini akaja pale akanishika mkono akiwa ananipongeza kwamba congratulations kwa sababu umefaulu mitihani yako vizuri, tunajua kwamba unaweza ukachukua masomo kwetu. Basi ndio kutoka pale nikawa sasa officially nimekuwa admitted kwenye postgraduate. Unaona? Nikafurahi kabisa. Sasa baada ya kuwa nimeshaandikishwa kabisa, nimeshapatiwa, nikahakikisha kwamba nimeshakuwa admitted na administration na namba nimeshakana kwenye mfumo nipo, ndio nikamwita baba askofu kumueleza sasa kwamba nitasoma nini. Ndio nikamwambia kwa sasa baba askofu, nimeruhusiwa kusoma na nitasoma education. Baba askofu akashangaa sema imekuwaje? Kwani ulishasoma education? Mbona huna hata diploma education? Nikamwambia hapana, wameniruhusu kwa sababu wameangalia vitu vingi. Kwenye ile philosophy kuna background kule na pedagogy tuliyosoma kwa sababu ni sehemu ya education, lakini wametambua ile degree yangu ya Urbaniana kama degree ya kwanza, basi wamekubali. Basi baba askofu alifurahi sana sana kabisa. Na basi niseme kama hata kama kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinamfanya afikirie vibaya kwamba kwa nini nilikuwa siridhiki na kile alichokuwa amenituma cha kwanza, ikawa na yeye mwenyewe alitamka akasema, naona ile kuwa makini kwako ni Roho Mtakatifu alikuwa anaongoza. Kwa hiyo nakumbuka maneno akasema, soma hicho kitu, kamata mpaka mfupa wake. Kwa ndio nikaanza moja kwa moja na Masters Education pale. Sasa kilichonishtua pale kidogo ni pale nilipoingia darasani mara ya kwanza. Ilikuwa ni moja wapo ya changamoto kwamba mwalimu anakuja anazungumza kwa asilimia karibu 70 humuelewi. Sasa nikasema itakuwaje? Kwa sababu ni ile tu nature Kiingereza chao. Lakini bahati njema haichukui muda kwa kweli. Yaani hata mwezi hauishi umeshazoea kabisa, unapika hapa na hakuna tena shida kabisa. Kwa ndio hapo tulianzia. Sasa nikiwa, alafu ya pili ni kwamba watu nilikuwa nasoma nao wote ni wafanyakazi na madarasa ni ya jioni. Darasa linaanza saa 12 jioni mpaka saa 4 usiku. Muda mwingine wote niko huru. Sasa baadaye nikajiuliza nikasema kweli sawa, hizi ni nchi za watu, program ni mpya, mfumo wao ni mpya, sijaelewa, lakini kwa kweli mimi nimepigika namna hiyo kweli, yani mpaka nisome na watu waliotoka kazini, mimi nisome chochote nibaki hapo hapo. Hapana, nikabadilisha. Kuna wale wanapotoa zile program zao wana modality mbili. Modality ya kwanza ni regular, ile unasoma somo moja moja hivyo kwa siku. Modality ya pili inaitwa ni accelerated program, ambayo muhula unaugawa mara mbili. Kwa hiyo mimi nikagawa ule muhula mara mbili. Sehemu ya kwanza muhula mmoja nikawa nasoma asubuhi na muhula mwingine nasoma jioni. Ina maana kwamba masters ambayo inapaswa kuchukua miaka 2 unaweza kusoma kwa mwaka mmoja, na ndicho nilichofanya. Nikasoma hiyo. Lakini sasa hapo katikati kabla sijamaliza ndio nikapata baraka ya scholarship ya chuo. Maana kabla hapo askofu ndo alikuwa analipa.
Ule muhula wa kwanza askofu alilipa. Nimeingia ule muhula wa pili, nikawa kuna mapadi wawili wa Uganda walikuwa wanasoma pale chuoni, wana scholarship na masista wawili. Sisi wa Tanzania Padri Wilhelm Malasi alikuwa pale, alikuwa hana scholarship, mimi nimeingia pale ni sina scholarship. Kuna masista wawili wa Sidengea walikuwa pale, Sister Walter Minja na Sister Anna Maria Moshi, hawana scholarship. Sasa nikamuuliza mtangulizi wangu Padri Malasi, hivi hawa watu ina maana kwamba Tanzania ndio matajiri kuliko Uganda au mbona sisi tusipate scholarship ya chuo? Padri Malasi akaniambia mimi nilikuta hivyo hivyo. Siku moja uzalendo ukashinda, nikaamua kuweka appointment kwa mkuu wa chuo. Nikaenda nikamuona, nikamuomba scholarship kwamba naomba scholarship, jimbo napata shida, karibu nilipia nashindwa. Yule baba alikataa kwa kifupi, hakunipa. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa pili. Mwezi wa nne mwanzoni, yani miezi miwili ya kuisha, yule baba yule yule akaniita ananiombea scholarship. Hapo kuna jambo la kujifunza kubwa sana, na kati ya kitu ambacho nimejifunza katika maisha yangu ya utume ni hicho kwamba kwenye kazi zetu za utume kuna kazi nyingine tunazifanya ambazo unajua kwamba zina tija, yaani unafanya baadaye inakutunza, ile kazi unafanya inakutunza. Lakini kuna kazi zetu nyingi tunazozifanya ni ile ambayo unafanya kwa ajili ya mnufaika na unaishia hapo. Wewe huna chochote cha kusema mimi kama mimi nimepata hiki. Sasa hiyo ndo kazi ya Mungu. Kitu nilichojifunza ni kwamba kazi za namna hiyo Mungu anazilipa mubashara kabisa. Yaani za namna hiyo Mungu anazilipa. Nikiwa pale chuoni nilifanya kazi ya namna hiyo. Mimi nilikuwa naishi na mabrother, Brothers of Christian Instruction ambao ndio waanzilishi wa hicho chuo. Na nyumba yao ilikuwa katikati kabisa ya chuo. Sasa mimi nilikuwa kama chaplain wao. In exchange wananipa room na board. Kwa hiyo nakula kwao nalala kwao. Hiyo tulikuwa hatulipi. Lakini mimi nakuwa chaplain kwao. Darasani askofu alikuwa analipa. Na hiyo ndio alikuwa anamuomba sasa mkuu wa chuo alipie, maana alikuwa na uwezo wa kutoa scholarship. Akaninyima kwa sababu anasema alishatoa mwaka huu alishatoa scholarship nyingi mara mbili ya uwezo wake, mpaka bodi ya chuo ilishamwandikia barua. Sawa, kichwani nilielewa, lakini moyoni nikaona bado ungenipa tu. Sisi pesa hii ya sadaka hii akina mama wanabeba ndizi hapa ndio naokota ndio nakuja kulipia huko. Na elimu ya kule ni ghali kweli kweli. Basi alinyima, nikatoka pale. Kwa kweli ni kama nilichukia. Yaani sijui kwa nini, lakini niliona kana kwamba bado angenionea huruma tu. Kwa hiyo nikaondoka. Miezi miwili baadaye ameniita, na kilichotokea ni kwamba kuna wanafunzi wa Kimarekani, wale wanafunzi wa chuo, baadhi yao ni Wakatoliki wazuri sana, wanahitaji huduma ya padri, lakini mchana chaplain yupo, wanafunzi hawana nafasi. Usiku ndio wanafunzi wana nafasi, lakini chaplain hayupo. Kwa akagundua kuna padri anaishi pale ambaye ni mimi katikati ya chuo. Kwa akawa ananifuata usiku, padri naomba maungamo, padri naomba kuuliza swali. Na pale chuoni ilikuwa kuna chapo ya mabrother, kinachofuata ni sakristi, kinachofuata ni chumba changu. Kwa akishakuja nawaambia niwakuta hapo chepo. Kwa naenda kule chepo na wakuta. Akija mmoja unadhani ni mmoja, unakuta wako 8, wako 15. Sasa wamejiambizana huku, wakawa kila usiku wanakuja, karibu sina muda wa kufanya homework. Kazi zangu za shule karibu sina. Mimi nikajiuliza, hivi nikipata zero nitaenda kumwambia askofu nilikuwa naungamisha huku? Hivi ataniambia kule Moshi watu waungamisha wamekosa. Yaani nilikupeleka Marekani uende kuungamisha au? Kusema hapana nashindwa, na hiyo ndio ilikuwa changamoto. Kukubali na yenyewe ni changamoto kwa sababu itanifanya nishindwe masomo yangu. Nikafika mahali kwa kweli nilisali. Baadaye wazo likaja kwamba panga siku maalum ya kuona nao wasije muda wao. Jumatano nilikuwa sina vipindi. Kwa hiyo nikapanga siku ya Jumatano ni siku yao. Kwa mtoto anataka kuniona, nikamwambia mnione kuanzia saa 8 mpaka saa 5 usiku. Ni muda wenu. Na msije tena huku chepo ya mabrother, nendeni kwenye chepo ya chuo. Nyuma ya chuo, chepo ya chuo kuna vyumba viwili alikuwa anaita fellowship room. Ni chumba tu kiko wazi, kuna meza iko pale na viti. Kwa hiyo mimi naenda pale na vitabu vyangu, kama haji mtu mimi nafanya kazi zangu za shule. Akija mtu nafunga tunamalizana. Ile ikapunguza ile fujo kabisa. Kwa hiyo nikawa sasa na muda wa kufanya homework zangu ninao, lakini muda wao na wenyewe huduma anapata. Sasa hicho kitu nilikuwa nafanya hakuna mtu alikuwa anafahamu. Hicho kitu hakuna mtu alikuwa anakifahamu. Sasa ikafika Jumaa Kuu, wakawa wananiambia Father, tunakuja ile Jumatano yetu tutakuja kwa nini kwa Easter Confession. Nikamwambia muda wenu ni ule ule. Siku hiyo nilitangulia kidogo, tangu saa 7 nilishafika kule mchana. Nikakuta wameshaja kuja wachache. Kwa hiyo nikaenda moja kwa moja kwenye confession room. Siku hiyo sijui walinifumkia kutoka wapi. Niliungamisha tangu saa 7 mpaka saa 12, saa 12:30 jioni, nikaona uto wa mgongo umegagamala. Amekuja mtu mmoja alipokuwa anatoka, namwambia naomba umwambie anayefuata akae nje asiingie.
Baadaye nikatoka nikakuta wengine wapo kanisani, nikamwambia jamani, nimekaa hapa tangu saa 7, naomba mnipe dakika 20 nijinyoshe alafu nitarudi. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda mpaka kule kwa mabrother, nikaenda nikala chakula cha jioni, nikarudi. Ile saa 1 nimerudi, nimeenda mpaka saa 6 usiku kwa kweli. Siku hiyo nilifunga saa 6 na dakika 17 to be exact. Lakini hapo kabla saa 7, saa 7 kasoro, mkuu wa chuo naye alikuwa amechelewa ofisini. Kwa hiyo akiwa anatoka zake ule usiku ule wa manane, anaangalia anaona mbona chuoni, mbona kanisani bado taa zinawaka, alafu kuna watu wanaingia na kutoka saa hizi, na kesho yake ni Alhamisi Kuu ndio tunafunga chuo kwa wiki ya Pasaka. Akaja kuja kuangalia, yani kwa curiosity tu, ngoja nikaangalie kuna nini. Akakuta bado wachache wanaendelea. Ndio akasema mnafanya nini hapa? Akasema tuko hapa kwa ajili ya maungamo ya Pasaka. Ndio akasema chaplain yuko huko? Akamwambia hapana, ni Padre Peter yupo. Baba wa watu saa zile za Nikodemo naye akajiunga kwenye mstari. Mimi sina habari. Mimi nimekaa pale mpaka saa 7 dakika saa 6 na dakika 17. Sikuona tena mtu, sikusikia tena movement. Nikajua ameisha, nikatoka taratibu. Kwa kweli nilikuwa nasimama kama mgonjwa. Nikatoka taratibu, nikazima taa, nikafunga kanisa, nikaenda nikalala. Tukafunga wiki ile ya Pasaka, tumefungua wiki 3 baadaye nikapata simu kutoka kwa sekretari wake kwamba mkuu wa chuo ananiita ofisini kwake. Sasa nikakumbuka kwamba unaniitia nini wakati ulininyima scholarship? Mimi sikuuliza scholarship ukaninyima. Sasa unaniitia nini? Yaani kama nina bifu naye aina fulani hivi. Mimi hicho kitu kuna kaushetani fulani hivi, sijui kilitoka wapi. Basi akanambia unaweza kumuona leo? Nikamwambia hapana. Wiki 3 baada ya kufungua chuo, baada ya likizo ya Pasaka, sekretari wake akaniita. Lakini kichwani nikawa najiuliza, wewe ulininyima scholarship unaniitia nini? Yaani kama nabii fulani hivi, hicho kitu sijui kilitoka wapi, ni ushetani fulani hivi, lakini nikiri tu kwamba kwa kweli kilikuwepo. Kwa hiyo nikamwambia Jumatatu siwezi kwenda. Jumanne ningeweza nikaenda, nikamwambia hapana, si Jumatatu, Jumanne sina nafasi. Jumatano ndio siku naona vijana. Alhamisi nina darasa. Ijumaa nikamwambia nitamuona Ijumaa saa 9:30 jioni. Sasa huo muda kwa kawaida kwa Marekani si mzuri sana, kwa sababu Marekani walio wengi wale CEOs, wale viongozi wakubwa wakishaenda kula mchana wameanza weekend hawarudi. Kwa hiyo akakaa pale akawa anasema that's weird time but I will wait. Basi nikaenda nikamkuta, lakini basi mimi siko interested naye kabisa. Akaniambia habari nzuri, how are you? I'm fine. How was Easter? Fine. Nimemaliza. Yaani jibu ni moja tu, nimemaliza. Kaambia did you travel or were you with the brothers? I was here. Nimemaliza. Akawa na struggle kweli, yani kufanya mazungumzo yaendelee, niona kabisa mtu anateseka. Mpaka mwenyewe akaniambia inaonekana huko kwenye mood ya kuzungumza. Mimi sikumjibu. Akaniambia unajua kwa nini nimekuita? Nikamwambia hujaniambia mimi nitajuaje? Akaniambia nimekuita hapa kukushukuru. Mimi najiuliza kunishukuru kwa lipi? Sielewi. Ananiambia inaonekana hukumbuki kitu ulichofanya wiki 3 zilizopita. Nikamwambia mheshimiwa, sikiliza. Mimi wiki 3 zilizopita nimefanya mpaka leo nimefanya vitu vingi. Sioni chochote cha wewe kunishukuru. Ndio akaniambia hukuwa unasikiliza maungamo ya wanafunzi? Nikamwambia ndio. Ile Jumatano kuu? Nikamwambia ndio. Ananiambia ndio hiyo nimekuja kushukuru. Basi nikamwambia asante kwa kunishukuru. Baadaye akauliza swali akasema hivi chaplain alikuomba? Nikamwambia hapana. Hajakuomba, si kazi yake. Nikamwambia hapana. Akaniambia hivi ni anafahamu kwamba ulifanya hivyo? Nikamwambia hapana. Sasa niambia kwa nini? Na mimi naambia kwa nini afahamu? Ananiambia mimi sikuelewi. Ndio nikamwambia mheshimiwa, sikiliza, labda kuna kitu kielewi. Masuala ya maungamo sio business ya mtu. Hayo ni kati ya Mungu na muhusika. Mimi niko pale kama muunganishi tu, mwakilishi wa huyu anayesamehe. Ikishaisha imeisha, azungumze. Nikamwambia actually hata sasa hivi najisikia vibaya kwamba tunayazungumza. Kaka akashangaa akasema malezi yenu nayashangaa. Basi akatulia, baadaye akasema nakushukuru sana kwa hilo, kwa sababu hiyo ndicho kinafanya chuo hiki kiwe cha Kikatoliki. Sasa baadaye akasema na maombi mawili ya kuomba, utanipa? Nikamwambia naomba niyasikie kwanza, nisije nikaahidi kwamba nitakupa alafu kaomba kitu ambacho siwezi. Tena nikamtania nikamwambia unakumbuka mtu aliahidi kipumbavu akaishia kutoa kichwa cha mtu kwenye kombe kwa sababu ya kuahidi vitu ambavyo hajui anaahidi nini. Akacheka. Ananiambia naomba uniambie na kuomba uendelee kuwapa watoto hawa huduma hiyo kama unavyofanya. Kwa sababu nilimwambia kwa nini chaplain afahamu sasa hivi wakati nimekuwa nafanya hivi zaidi ya miezi kama 7 iliyopita. Basi leo ombi nikamwambia samahani, hilo sio ombi. Kwa sababu hawa vijana wamekuwa pata huduma hiyo, sijakwambia kwamba ninaiacha. Sasa kwa nini unaomba kitu ambacho kipo? Akafikiria, akacheka, akaniambia na kweli.
Basi ananiambia basi ombi langu la pekee ni hili. Naomba uniambie hawa vijana utahudumia hivi kwa muda gani uliobakia nao hapa kabla hujamaliza? Nikamwambia kwa bahati mbaya sina muda mrefu kwa sababu namaliza baada ya muhula huu, nimebakiwa na vipindi vitatu, wakati wa summer nitakuwa nimemaliza. Na baada hapo ni research yangu tu, nimemaliza research nimemaliza. Sasa kama wewe ulianza kuja tu mwaka jana, hata mwaka hujaisha. Nikamwambia ndio, mimi nilichukua accelerated program. Akasema nayo ndio shida ya watu ambao mnakimbilia, sio unakimbilia wapi? Overachiever. Amie kimya. Ndio sasa akatamka kitu ambacho sikutegemea. Ananiambia sasa naomba uchukue kitu kingine baada ya kumaliza hiyo master. Chukua masters ya pili. Nikamwambia kuchukua kitu kingine mimi kwangu sio shida. Shida ni kulipia. So unakumbuka nilikuja hapa kukuomba, akaniambia sahau kile kitu kabisa. Sahau. Kwa kifupi akanipa ile scholarship. Tena akaniambia tunaanza sasa masters ya teolojia na wewe ni padri, naomba uisome hiyo. Ni teolojia ya uchungaji, pastoral theology. Basi nikachukua ile nikaisoma, nikaanza sasa kabla sijamaliza education nikaanza. Sasa nikaa najiandikisha vipindi viwili huku vya teolojia, naandikisha na vile vya education kwa sababu nilikuwa sijamalizia. Vyote akawa analipia. Na wewe. Kwa education imeisha nikabaki na teolojia, ila kabla haijaisha pia kule teolojia walituambia twende kwenye School of Counseling tukachukua vipindi viwili, Family and Marriage Counseling na Group Process. Ndio kilichompeleka kwenye counseling. Nimefika kule sasa nikaanza kusoma ile psychology ambayo nilikuwa na interest nayo, nikafurahi kweli. Lakini kichwani nikajiuliza kwa vile imeshalipiwa, mimi ngoja nichukue vipindi vichache hapa ni vya kunifaa mimi kwenye uchungaji, kwa sababu ni elimu ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo nikawa nachanganya hivyo hivyo, kipindi kimoja education, viwili kutoka kwenye theology, kimoja cha counseling. Nimeenda hivyo ile education ikafika mwisho, ikafika kipindi cha summer. Wakati wa summer kuna vipindi watu wanaenda likizo, lakini wanatoa vipindi pale. Mimi sikuwa na likizo kwa sababu niende likizo kwa nani? Kwa hiyo nikawa nimechukua mzigo wote kabisa kwenye kipindi cha counseling. Ile teolojia imekuja kuisha, nikajikuta nimebakiza muhula mmoja tu nimalizie na ile counseling. Kwa hiyo ikawa ndio bahati yangu, ndicho kilichofanya bahati yangu kwenye kile chuo, nikawa nimemaliza pale na Masters Education ya teolojia ya uchungaji na Clinical Mental Health Counseling and Human Development. Kwa hiyo nikawa nimemaliza hicho. Basi baada ya kumaliza nikawa nadhani sasa nimemaliza chuo narudi nyumbani. Kutoka pale ndio na huku jimboni la Mgambo likalia. Baba Askofu Amedeus Msarikie marehemu amestaafu, na Mwasha Baba Askofu Isaac Amani ambaye ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Arusha sasa hivi ndio ametajwa kuwa askofu wa jimbo la Moshi. Sasa nikabaki hapo huko, sasa tunaangalia ni transition of power jimboni. Sasa sijui nimuite nani nimwambie kwamba nimemaliza hapa ili anipe hatima kwamba ninaendelea nichukue PhD au nirudi. Nimuite askofu mpya mteule au nimuite baba ambaye amestaafu. Basi nikamuita baba Msarikie, nikamwambia baba, samahani, nimekuja hapa nimemaliza chuo, una mpango gani na mimi? Akaniambia sio kazi yangu kupanga, muite askofu mteule. Nikamuita baba askofu mteule na kumpongeza, lakini baadaye nikamueleza shida yangu. Baba askofu mteule akaniambia, padri unanitania sio? Maana mimi nimetajwa tu kuwa askofu wa jimbo la Moshi. Sijasimikwa bado, sina faili lolote, nitapangaje padri gani akasome? Zungumza na mzee, nikamwambia mzee ndio ameniambia nikuite. Baba Askofu Amani aliniambia tu ukishindwana na mzee wako naomba mniache. Kidogo ilikuwa changamoto kwangu kidogo, maana naona sasa hapa naanza kukwaro, naanza kugombana na askofu kabla hata hajasimikwa, nitakuwa mgeni wa nani huko jimboni. Baadaye nikamrudia baba Msarikie, nikamueleza hicho kitu. Akasema kama amekwambia hivyo basi tungetaka uchukue PhD, lakini kwa kweli jimboni hamna hela, hatuwezi kukulipia. Si lazima utatoka hapo? Ndio. Si ulikuwa na scholarship? Ndio. Wana hiyo PhD? Nikamwambia hawana hapo. Kwa hiyo utaenda chuo kingine sio? Ndio baba askofu. Ukienda kwingine si lazima tu utalipiwa? Ndio baba askofu. Akasema kama ni sisi tutakulipia kwa kweli hatutaweza. Nikamwambia baba askofu, naomba unipe ruhusa nijaribu kusimama kwa miguu yangu mwenyewe. Akasema basi kama ukiweza kusimama mwenyewe una baraka zetu. Baba Msarikie alikuwa namna yake ya kuaga, akimaliza nikamwambia kaa na Bikira Maria. Nikamwambia asante baba. Ndio nika apply vyuo, nikapata chuo cha Portland State University. Kule nimeenda wakaniita kwa school interview, nikaenda kafanya interview nikapata chuo, nikaomba na scholarship, lakini scholarship walikuwa hawana. Nikawaambia wanipe chuo ili niweze kuwa legal, kwa sababu baada ya kugraduate nilikuwa na siku 60 kule nchini na nilikuwa nimebakia na siku kama 22 tu niwe illegal, ambayo ni mbaya. Kwa hiyo wakanipa I-20, nikajua kwamba sasa niko legal kama mwanafunzi halali, pamoja na kwamba sijui nitalipaje. Nikaona sasa ili nilipe nitalazimika kufanya kazi. Kwa Kwa hiyo ikabidi niombe nibadilishe status yangu nipate religious visa. Nikaajiriwa kwenye hospitali moja ya Katoliki inaitwa Providence St. Vincent Medical Center kama chaplain. Ila kwa sababu nilikuwa na background ya counseling, ile ilinisaidia, wakanipokea. Na pia nilishasoma chaplaincy. Kule chaplaincy unasoma ni kama masters nyingine tu, kwa sababu kwa kweli ni miaka miwili, ni mihula minne. Ili uwe na unit zote nne ni mihula minne. Nilishaisoma. Kwa hiyo na nilishakuwa certified kama ni wanaita ni board certified chaplain, ambayo ni board ya certification ambayo iko kwenye baraza la maaskofu wa Marekani. Kwa hiyo nimeajiriwa. Sasa hapo katikati kuna kitu kilichopita. Mwaka huo ulikuwa ni mwaka ule 2008 ndio nimehama. Kwa hiyo Ohio nilikaa miaka 4 nikatoka na masters 3. 2008 nikahama kutoka Ohio ndio nikaenda jimbo la Oregon kwenye mji wa Portland. Ndio nikapokelewa kwenye hiyo chuo cha serikali ambayo ni Portland State University kwenda kusoma PhD ya Education Administration and Leadership. Sasa kabla sijaanza pale nimepata ajira. Ile hospitali kulikuwa na kimbunga cha uchumi kidogo ambacho kilikuwa kilipita pale. Waka freeze employment zote ikiwepo ya kwangu. Hiyo kwa kweli mkati ya changamoto iliwahi kunitikisa ni hiyo. Nilipata shida kidogo maana nimehama huko Ohio, nilishafanya paka kama nyumbani. Lakini sasa hapo ngumu. Nimefika kule pesa sina, kuna pesa nilikuwa nazo nikajua hizi sitaki kuzichezea kwa sababu ikishindikana hii ndio nauli ya kurudi nyumbani. Kulikuwa mpadri wawili wa Afrika walikuwa kule, walinipokea. Wao walikuwa wanafanya kazi kwenye hospitali hiyo hiyo kama full time chaplains. Mmoja anaitwa Padre Francis Njau ambaye ni padre wa Apostles of Jesus, mzaliwa wa parokia mkuu, na padre mwingine anaitwa Fred Ochung, ni padre wa shirika hilo hilo la Apostles of Jesus, lakini mzaliwa wa Uganda. Wao walikuwa wamepanga apartment yao, wakanipokea pale kwao, lakini kila mmoja ana chumba chake. Kwa hiyo mimi nikawa naishi sebuleni kwao. Hapo ni katika maisha yangu kama kuna mahali nilipata changamoto mojawapo kwa kweli ni pale. Nimeishi sebuleni, walikuwa na vikochi vyao vidogo, natafuta mahali pa kulala. Kile kochi mimi mwenyewe sio mrefu, lakini vile vikochi vya watu wawili siwezi kuenea pale. Kwa hiyo siku ikifika nasukuma kochi kwa mbele, naingia nyuma yake nalala. Mbele ilikuwa na carpet nalala. Nilikaa pale karibu miezi mitatu. Sasa nikiwa nasubiri kwa sababu employment ni frozen, kuna mama mmoja ambaye ni kitu cha pili tena kile nilichosema kwamba ukifanya kazi ya Mungu, Mungu anakulipa. Huyu mama alikuwa ameniomba nisaidie kuwaona wagonjwa kwenye hospitali moja iko pale Ohio inaitwa Mercy Medical Center. Kwa sababu alikuwa na padi mmoja na huyo padi siku mbili lazima awe off. Ikitokea kwamba kuna mgonjwa Mkatoliki anahitaji huduma ya padri, basi akaniomba niwe available niende nimsaidie mgonjwa huyo. Nikawa naenda. Sasa mara nyingine walikuwa wananiita mpaka saa 8 usiku, mimi naenda. Sasa si ni mgonjwa. Sasa kile kitu kikawa kimemtendea yule mama sana, kiliwaletea heshima sana ile department, lakini yule mama kilimtendea sana. Yule mama baada ya mwaka mmoja akahama, kumbe amehamia Portland. Mimi ninapokuja kufanya school interview, yule mama ndio amenipokea. Na tulishapotezana miezi mitatu. Baadaye sasa ukiwa na shida unakumbuka hata marafiki wa zamani. Kwa hiyo nikawa nimetoka nimemkumbuka, nikamtafuta kwenye Google nikampata, nikapata simu yake nikamuita, akaja akanipokea, akaniweka nyumbani kwake, akaniokolea hela ya kulala hotelini wakati ameenda kwa school interview kule Portland. Yule mama ndio alikuwa director wa spiritual services kwenye ile hospitali ya Providence St. Vincent Medical Center. Basi ndio yeye ameniajiri kama part-time chaplain kwake. Sasa employment zilipokuwa frozen, yani kama zilikatazwa kwamba hakuna employment tena. Yule mama kwa kweli ndio alisema wote wataacha kuja kufanya kazi hapa isipokuwa wewe. Alipigana, alienda, alifanya appeal mpaka kwa CEO wa hospital system. Wale watu walikuwa ni hospital zao ni kubwa sana. Ni Masista Providence, wana hospitali California, Portland, Washington State, Idaho na Utah. Total employees nadhani ni kwenye 18,000 na sasa ameenda kule wakamruhusu aniajiri kwa kifupi. Ni baada ya kuniambia nipeleke vyeti vyangu, akaandika sifa zangu, ukisoma unaweza kadhani ni malaika. Basi wakamwambia huyu tunakuruhusu nenda kama ajiri. Alipopata ile nguvu sasa kaniajiri kama part time chaplain. Nikaanza kufanya kazi na ndio nimetoka pale sasa nikapanga apartment yangu. Portland, eneo lile la jimbo la Portland ni Archdiocese of Portland. Kwa sehemu kubwa ni parokia chache sana ambazo wana rectory ambao mapadri wanalala pale. Rectory za mapadri ni nyumba zinanunuliwa mtaani, wako hiyo katikati ya watu huko mtaani, hawakaaji parokiani kule. Na wale kwa culture yao ni watu wanapenda kuishi wenyewe. Kwa hiyo huwezi kusema ngoja nikaende kwa rectory ya padri anipe chumba nilale, hicho kitu sio rahisi.
Basi nikaenda nikapanga apartment yangu pale, nikapata changamoto nyingine kwa sababu nilikuwa natafuta apartment ya rahisi. Kuna apartment nilienda nikatafuta, kumbe ni ya wauza madawa ya kulevya kwa kiasi kikubwa. Maanake niliingia pale siku ya Jumanne usiku, mapolisi amekuja pale na ving'ora, wakachukua watu wawili wakaondoka nao. Kesho yake Jumatano walikuja mara mbili. Alhamisi kukawa na Alhamisi kwenye saa 9 usiku. Nasikia hata huko nje wanajibizana kwa bastola. Nikasema hivi risasi ikichomoka ukinikuta huko ndani si nimekwenda. Kwa kweli kesho yake Ijumaa nilifunga vitu vyangu vyote nikamwambia mwenye nyumba samahani, siwezi, samahani, tunaachana. Basi tukaishia hapo. Na nilikuwa sijawalipa. Ndio nikaenda katafuta apartment sehemu nyingine ambayo ni ghali kidogo lakini sehemu ya heshima, na ilikuwa karibu kabisa na kanisa la St. Pius the Tenth. Mtakatifu Pius wa 10 pale Portland. Nikahamia pale. Sasa kilichotokea, Mungu naye ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu kidogo. Kwa sababu ile program ilikuwa nisome ilikatizwa, walifunga kwa mwaka ule ile education. Kwa sababu kuna maprofesa wanne walikuwa wameomba pesa ya kwenda kufanya utafiti India. Ile pesa ikawa imecheleweshwa. Ikaja wiki mbili kabla ya chuo kufunguliwa. Wakachukua ile pesa wakaondoka. Kwa hiyo chuo kilishindwa kupata maprofesa wengine wanne kwa wakati mmoja ili wa replace program iendelee. Kwa akafunga ile program akasema wanafunzi wote walio apply watakuja mwaka ujao bila masharti. Au kama unataka uchukue program nyingine. Mimi nikaenda nikamwambia mimi nataka nije mwaka ujao. Ila naomba barua ya kuambatanisha kwenye ile I-20 yangu. I-20 ni document ambayo inaonyesha wewe ni mwanafunzi halali. Kuonyesha kwamba siko shuleni kwa sababu vinginevyo watu wa immigration watanikamata. Wakaniandikia barua nzuri tena nikaambisha nikajua kwamba walao niko legal bado. Basi. Lakini sasa kwa sababu hapa katikati wakati nasubiri yule mama fight kwa employment yangu, nikawa sina kazi yote. Nipo tu. Wale mapada wanaondoka asubuhi wanarudi jioni. Nimekaa wiki tatu kidogo niwe kichaa. Hakuna kitu kibaya kama kukaa idle huna kazi. Yaani kidogo niwe kichaa. Nikaamua kutafuta program ya kusoma online walao ni keep busy. Katika kutafuta nikakuta kuna chuo kimoja kinaitwa St. James kiko Florida. Kilikuwa na program ambayo ni tunasema ni mixed, kwa maana kwamba nusu ni online na kipande kingine unasoma darasani. Sasa wakawa wametoa tangazo kwamba mwanafunzi yote anaye apply program yetu kwenye level ya PhD akiweza kutoa hela ya programu yote, sio ya mwaka, ya programu yote. Kama unasoma PhD maana yake utasoma miaka mingapi, unapiga mahesabu yake, unaitoa yote. Wakasema tutamrudishia mwanafunzi huyo asilimia 38. Sasa hiyo sio kawaida hata kidogo. Kawaida wanaita ni rebate. Rebate zipo lakini kwa asilimia 5 mpaka 7 huwa haizidi hapo. 38 ni nyingi mno. Nimeangalia ile pesa ni ndefu. Nikakusanya kila senti niliwahi kuipokea. Mpaka na dola 100 ambayo alinipa baba Msarikie ya kuondokea hapa nilikuwa nayo bado. Nikajumlisha pale, ile hela haikutosha. Wale mapada amekuja nikawaomba wanikopeshe hela kwa sababu nilijua nipiga mahesabu nikajua wakinirudishia ile wanarudishia ile asilimia 38 itatosha kulipa hiyo ambayo nakopa. Ilikuwa ni hela ndefu. Kwa wale mapadi nilikopa dola 18,000. Nikajumlisha na zile nilizokuwa nazo. Nikataka kudeposit, lakini nikaona hivi ukikuta ni utapeli nitakuwa mgeni wa nani? Utamdai nani? Na nchi ya watu. Nikasita, nitahakikishaje kama ni kweli? Sasa nikaona hapana, ngoja. Wazo likaja, nikatafuta kituo cha polisi, Central Police ya pale Jacksonville, Florida, nikaipata. Nikawaita polisi. Nikathibitisha kwamba ni kituo cha polisi kweli. Nikawaambia shida yangu, nikamwambia naomba mnichunguzie, kuna chuo kinaitwa St. James, ni nataka kusoma chuo hicho, lakini tangazo waliloweka na mashaka nalo. Kwa hiyo naomba mnifanyie yafuatayo. Moja, nichunguzie kama hicho chuo ni cha kweli. Pili, naomba mnichunguzie kama hilo tangazo lililo kwenye website yao ni la kweli. Tatu, naomba mnichunguzie kama hiyo account number ya benki ni ya kwao kweli. Na ya nne, naomba mnichunguzie ni kwa nini wana rebate hela nyingi namna hii, kwa sababu sio kawaida. Wale watu naungana sana, kasema sawa, tupe siku 2 za kuchunguza. Ilikuwa saa 3 asubuhi. Saa 11 jioni inspector kaniita. Ananiambia wewe ndio umetupa kazi? Nikamwambia ndio. Ananiambia tumeshamaliza uchunguzi wetu. Ndio akaanza, moja, ni kweli chuo kipo. Pili, hilo tangazo la kweli ni la kwao. Tatu, ile account number ni ya kwao. Na nne ni kwamba wana rebate hela nyingi namna hiyo kwa sababu makao yao makuu yalizolewa na kimbunga. Insurance imelipa nusu, wanahitaji hela nyingi sana ya kujenga haraka, sio kupoteza wanafunzi. Kwa hiyo ndio sababu wanataka hela nyingi kwa wakati mmoja, watapata hasara lakini watalipa baadaye. Baada ya kuthibitisha kwamba ni kweli, nikachukua zile hela nikaenda nikatumbukiza.
Kesho yake akanipiga simu kwamba amepokea na nisubiri siku 5 watampelekea cheki ya ile asilimia 38. Kwa hiyo wakampelekea cheki yangu, nikaenda nikaichukua, nikaikeshi, nikachukua dola 18,000 nikarudishia wale mapadi pesa yao, na bado nikabaki na dola karibu 2400. Nikajua sasa nitapata PhD hata kama employment sintapata na hata kama hicho chuo kingine huko hakitafunguliwa basi. Changamoto niliyopata katika hilo ambayo na yenyewe ilikuwa majaribu mengine ni kwamba kile chuo kilikataa kutambua ile degree yangu ya counseling kwa sababu ni PhD yenyewe ni ya psychology. Kwa nini? Kwa sababu psychology ni applied psychology. Counseling ni applied psychology. Hii nyingine ya kwao ni pure psychology na nilitaka kumeja kwenye youth psychology na title yake ni kwamba ni psychology with Christian world view. Ndio soma. Nikamwambia sasa nitafanyaje? Akasema utakachoweza kufanya ni kujumlisha masters na PhD, ujumlishe pamoja, uburuze zote, huta break in between. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikaanza kusoma masters ya pili ambayo sasa ni ya youth psychology with Christian worldview. Na baada ya kumaliza ile masters bila kugraduate nikaunganisha na PhD yake. Sasa nikaanza kusoma kwanza ile madarasa kwa sababu walikuwa na campus pale Portland. Nikasoma kwanza zile za madarasani, nikamaliza madarasani nikamaliza. Nikabakiza online ikiwa najua hata kama ajira itagoma basi hii nyingine nitamalizia hata ikiwa ni nyumbani, kwa hiyo walau nitakuwa na PhD. Basi tukatoka nikawa nimeanza kusoma, ikaniondoa sasa ile boredom kwamba sasa ile frustration kwamba niko idle ikawa imeisha. Mwaka uliofuata chuo cha Portland State kule ambapo nilikuwa nimeapply PhD ya education wakawa wamefungua. Na huku nimeshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo nikaanza kulipa kidogo kidogo huku. Kwa hiyo nimelipa nikatoka nikaenda. Nimelipa nikaanza kusoma huku na huku sasa. Hapa nilikuwa busy kidogo kwa sababu nilikuwa nasoma, ndio nimeanza sasa program ya pili ya PhD ya Education Administration and Leadership. Wakati unasoma combined masters na PhD ya psychology na nafanya kazi part time. Tumeenda hivyo nikafika mahali kwa kweli maji yalizidi unga. Hali ilikuwa mbaya. Nikazidiwa. Ile ya online nikaiweka stop. Kwa hiyo nikarudi kusoma education. Education ile nilisoma nikaimaliza mwaka 2013. Baada ya kumaliza ndio nikafungua ile nyingine nikamaliza mwaka 2015 na yenyewe ikaisha. 2015 nimemaliza. Kwa kweli kichwani nilikuwa napanga kwamba kwa vile sasa nafanya kazi part time na walikuwa wananilipa vizuri tu, tamuomba yule director aniongezee siku za kufanya kazi niwe full time, si shule nimemaliza, ili nifanye full time, na nitamuomba askofu anipe walau mwaka mmoja, kwa sababu na mimi nilikuwa nimechoka. Nimwambie naomba huu mwaka mmoja nijaribu kupumzika kidogo. Nikajua nifanya kazi hivi mambo yangu yataenda. Na wakati huo nimeshatoka kwenye apartment nikahamia parokiani, parokia Mtakatifu Pius watu wa Kumi. Kwa hiyo nilikuwa ni priest in residence katika ile parokia. Nadhani Mungu aliniambia niliruhusu haya yatendeke kwa sababu ulikuwa unasoma ni kuandae kwenda kutumikia watu. Hii nyingine unayotafuta ni ya kwako. Mungu akuruhusu hiyo kwa kweli. Kwa sababu ile najipanga namna hiyo, nikapata simu kutoka nyumbani kwamba mamangu amefariki. Sasa lazima nije kumzika mamangu na shule nimeshamaliza. Narudi Marekani kama nani? Kwa hiyo nikafunga vitu vyangu, nikaja nyumbani, nikaja kamzika mama, na kutoka pale nikatumwa chuo cha Mwenge ambao ndio hapo nafanya utume tangu mwezi ule wa 11 mwaka 2015 mpaka leo. Ndio hapo nipo sasa hivi. Kwa hapo Mwenge sasa hivi ni mwalimu, ninafundisha wanafunzi wa postgraduate, wale wanaosoma masters ya education administration and planning, wale wanaosoma PhD education administration and planning, lakini kuna wakati mwingine wale wanaosoma wa either postgraduate diploma, wanaosoma guidance and counseling kwenye masuala ya education, au pia nawafundisha. Pamoja na kufundisha hapo, ninatoa utume kwenye wa parokia ya Mtakatifu Stefano Kariwa kwa siku za Jumapili hasa, ndio hapo nahudumia. Na niliingia pale Kariwa kwa sababu kuna kitu kilichotokea ambacho kidogo kimenishtua. Nilipokuja Mwenge nilisema hapana, kwa vile mimi nafanya kazi tangu Jumatatu mpaka Jumamosi, maana masters na PhD wale wengi wanasoma Jumamosi. Kwa hiyo mimi kazi ni Jumatatu mpaka Jumamosi. Nikasema Jumapili bora niiweke pembeni iwe ni siku yangu ya kupumzika. Kwa hiyo nikawa ninaadhimisha ibada ya misa na mapadi wazee hapa Longuo na concelebrate, nikitoka pale either napumzika au naenda kusoma research za wanafunzi. Imepita miezi mitatu nikiwa nafanya hivyo. Na padri mmoja akaniomba niende kusaidia parokiani. Nikajikuta Hubiri natafuta maneno, yani karibu ninaanza kutafuta maneno kama vile ndio nahubiri mara ya kwanza. Ndio hapo nilijua kuacha utume parokiani kutaniletea hasara ya kudumu. Kwa kweli ikabidi basi niseme kujitolea. Nikazungumza na Padre Prosper Siayako, ndo alikuwa katibu wa askofu na ndio alikuwa anahudumia pale Kariwa. Nikawa tunasaidiana pale kila Jumapili, misa moja, misa mbili hivyo. Tumeenda hivyo mpaka leo hii niko pale. Baadaye ni wakati Padre Deogratias Mateka akiwa ni msimamizi wa jimbo akaja akarasimisha, na wakati Baba Askofu Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minda alipokuja jimbo la Moshi, alipoenda kusimika mpadre pale akarasimisha tena uwepo wangu wa Kariwa. Kwa hiyo nikabaki niko mpaka leo. Ndio hapo nahudumia siku za Jumapili, lakini vinginevyo utume wangu ni hapa chuo cha Mwenge. Mambo ambayo nimefurahia katika miaka 25 yako mengi sana sana sana. Kweli yani maisha yangu yamekuwa kama movie trailer. Mimi sina muda, yani nikiangalia nyuma napumua tu shukrani kwa Mungu. Yako mengi mno. Nimefurahia sana utume wangu wa parokiani. Kwa sababu mimi nilivyo, nikikaa na wazee nakuwa mzee, nikikaa na vijana mimi ni kijana, nikikaa na watoto niko nao. Hiyo inafanya kazi yangu inakuwa rahisi kidogo, nafurahia ule utume na matunda yake nayaona. Jambo lingine ambalo kwa kweli ninalifurahia sana sana ni pamoja na utume wa hapo chuoni. Utume wa chuoni una vitu vingi, kuna kazi nyingi sana. Lakini ni utume ambao umeratibiwa, ndio kitu napenda. Ni utume ulio na utaratibu. Na hiyo inanikumbusha, ndio sababu nimesema nilipofanya kazi pale St. James nilipapenda sana. Ni kwa sababu ni maisha yaliyoratibiwa yenye utaratibu. Yaani ukianza hapa unaenda, ni hakuna interruption nyingi sana huko katikati. Zipo lakini chache. Ni ratiba ambayo ni dependable. Yaani ukikaa unajua what next. Mimi kwangu huwa nafurahia sana. Napojua nikimaliza hiki kinachofuata ni hiki, kinachofuata ni hiki. Kwangu inanipa furaha ya kufanya utume. Ziko changamoto zake. Kingine ambacho nafurahia kwenye utume ni maisha ya jumuiya ya upadre. Nilivyokuja hapa, nilivyorudi kutoka masomoni, nakumbuka nilikuwa natafuta mahali pa kuishi. Baba Askofu akaniambia, hebu nenda pale parokia ya nani? Nenda pale parokia ya Mweka. Nyumba ilishakuwa tayari lakini padre alikuwa hajapelekwa. Nakumbuka nimuuliza Baba Askofu Isaac Amani, nikamwambia Baba Askofu, nashukuru sana kutoka pale kuja hapa Mwenge sio mbali na ni lami, hamna shida na usafiri ninao. Lakini naomba niulize kuna padre pale? Akaniambia hapana, kwa sababu hamna padre, lakini tunaweza kaa tu na kijana kazi kidogo alafu padre atafuata baadaye. Nikamwambia Baba Askofu, samahani sana. Kwa kweli sitaka niishi tena mahali ambapo kuna jumuiya ya mapadre. Kwa nini? Kwa sababu nimeishi mwenyewe Marekani kwa muda miaka 7. Na najua hicho kitu ni nini. Sikukipenda hata kidogo. Kwa hiyo nikasema kwa kweli labda iwe ni kwa emergency na hakuna namna nyingine, vinginevyo sitaka niishi mahali ambapo hakuna padre mwingine. Basi akamwambia sasa ni wapi? Ndio nikamwambia mimi naomba nije Longuo. Kwa hiyo nikaja Longuo. Kilichonileta hasa moja ni kwa sababu utulivu wake, lakini cha pili ukaribu na sehemu ninayofanya kazi, lakini cha tatu ni jumuiya ya mapadre, kwamba naishi na jumuiya, tena jumuiya kubwa. Na ndio hapo niko mpaka sasa hivi. Changamoto za utume nimekuwa nazo zipo. Zipo changamoto. Changamoto ya kwanza ambayo inanishangaza hata mimi ni changamoto ya, na hii tegemeo na wengi, kwamba kuna mahali fulani hutaeleweka. Kuna mahali fulani hutaeleweka. Una nia nzuri, unataka kufanya kitu, basi tu ueleweki mara moja. Lakini ukiwa na nia njema, tulia na endelea kusisitiza, baadaye utaeleweka. Nikiwa Marekani mwaka wa pili tu, ule mwaka 2004, niliona uhitaji wa jimbo la Moshi kuwa na website. Nikamwomba Baba Askofu Amadeus Msarikie kwamba baba, naomba uniruhusu niunde website ya jimbo la Moshi. Baba Askofu Msarikie akaniambia hapana. Nikashangaa kidogo. Akaniambia hapana, hivyo vitu havina haja. Nikakaa, baadaye nikaja muita tena baada ya mwezi. Nikamwambia baba, kuna haja kwa sababu ile ni identity ya jimbo na vitu vingi ndio namna ya kujiuza. Akasema baraza la maaskofu limeamua lina website yake linatengeneza sasa hivi na kila jimbo litakuwa na nafasi kule, kwa hiyo hiyo inatosha. Nikamwambia hapana, kule baba watakupa ni web page. Wakati huo mimi nimejifunza jifunza kivyangu vyangu, sijawahi kukaa darasa la kompyuta lakini nimejifunza mwenyewe. Baada ya kumsumbua sana, kwa kweli nimuita mara 4. Baada ya kumsumbua sana akaniambia basi hebu zungumza na Baba Uria, zungumza Baba Uria basi hicho kitu akiridhia ukianze. Nikamwita Baba Uria, Baba Uria ni mtu wa communication alielewa vizuri. Akaniambia baba, hicho kitu nakihitaji sana, anza mara moja. Nikakianza Mungu bariki, kikaenda vizuri na kipo mpaka leo, ndio website tulionayo. Ndio hapo nikajifunza kwamba unaweza kuwa na lengo zuri, unataka kufanya kitu kizuri, lakini si lazima ueleweke mara moja. Unaweza ukaacha kueleweka. Kitu cha pili ambacho kinifanya nikafikiria hivyo ni wakati nafikiria kuanzisha NGO ya jimbo la Moshi kwa ajili ya kuleta misaada huko jimboni. Tulianza kwanza kwa ajili ya kusupport wa seminari wetu mapema tu tangu 2004 nikiwa mwaka wa pili pale. Lakini ilipofika mwaka 2013 nikataka turasimishe hicho kitu, tujenge NGO ya kwetu. Basi sasa hiyo NGO ikawa ni ngumu kwa sababu Mhashamu Baba Askofu Isaac Amani mara kwanza aliniambia hicho kitu acha. Lakini baadaye baada ya kumueleza vizuri ndo akaja akanikubalia, na hiyo ni baada ya kumueleza kama mara tatu hivi akaja akanikubalia. Lakini mara ya kwanza alidhani kwamba nilikuwa nataka nianzie NGO iwe kama kisingizio cha kutokurudi nyumbani, kwamba mimi nitakuwa CEO wa NGO nibaki Marekani. Sasa nikaona ndio hapo nimesema kuna vitu vingine unaweza kuwa na nia njema lakini usieleweke mara moja. Ila ukiendelea kusisitiza na kuelimisha, basi baadaye wahusika wakuu wahusika watakuelewa na baadaye utafanikiwa tu. Kwa miaka 25 sasa hivi, kwa kweli langu ni shukrani kwa Mungu. Shukrani kwa afya, shukrani kwa utume ambao nimefanya kwa miaka 25. Nikiangalia nyuma yako mengi ambayo Mungu ameniwezesha kufanya ambayo kwayo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao Mungu ameweka katika maisha yangu ambao wamekuwa ni msaada sana. Wamekuwa ni daraja la kuvuka sehemu ambazo kwa kweli nisingevuka. Hiyo najua ni mkono wa Mungu tu uliwaweka, sio juhudi yangu wala sio ujanja, hapana. Ni mkono wa Mungu. Changamoto ambazo nimekuwa nazo zote zimeniimarisha. Na ndio sababu imenifundisha kitu kimoja kwamba changamoto yoyote unapoipitia, ukikubali kuichagua iwe shule yako, inakuimarisha badala ya kukudidimiza. Kwa hiyo ndio sababu hata changamoto ambazo nimepitia katika maisha yangu ambazo ni chache ukilinganisha na ufanisi ambao nimeushuhudia katika maisha yangu, hizo nazo zenyewe zimekuja kugeuka kuwa ni za tija kwangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa mafanikio, namshukuru Mungu kwa changamoto ambazo zimepitia ambazo zimenikomaza na kunifundisha na kuniimarisha. Na basi mimi nimejifunza kitu kimoja tu kwamba unapojikabidhi mikononi mwa Mungu yote yanawezekana. Kwa sababu kazi hii tunaifanya after all si ya kwetu. Kazi hii ni ya Mungu mwenyewe, ni kazi ya Mwokozi. Na kukabidhiwa kiumbe dhaifu kama mimi sio. Mimi najua ni upendeleo kwa Mungu tu, si kwa sababu nastahili. Ni kiumbe dhaifu sana. Lakini Mungu kaamua kunipendelea tu kwamba anishirikishe hiyo kazi yake. Kwa sababu mwaka huu namwalika kila mmoja aunganike na mimi katika kumwambia Mungu asante. Na namuomba Mungu niendelee kujiweka mikononi mwake, aendelee kutenda kazi yake kwa kutumia kiumbe hiki dhaifu kwa namna anavyotaka yeye mwenyewe. Mpaka hapo atakaposema sasa imetosha. Basi hilo ndio ninalolifahamu na hilo ndio ninalomkabidhi. Asanteni sana na karibuni kwenye jubilei ya miaka 25. Tumshukuru Mungu pamoja. Mungu awabariki. Asante sana. Ndugu mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, naomba nikushukuru tena kwa kuwa nami na kunisikiliza. Stori zangu ni nyingi sana. Hizi nimefupisha sana tu. Ziko nyingi mno. Mungu amenijalia upendeleo wa pekee nikapitia vitu ambavyo vimeniimarisha na kufanya maisha yangu yakawa mazuri na kugusa maisha ya watu. Nakushukuru mno, naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuniweka mikononi mwake na aendelee kunitumia kwa kadri anavyotaka yeye mpaka hapo atakaposema sasa basi. Ndivyo ninavyoenda. Ninapoanza awamu hii mpya ya maisha yangu ya utume, basi ninajiweka mikononi mwake nikiomba maombezi ya Mama Bikira Maria ambaye daima amekuwa ni msaada wangu na maombezi wangu wa karibu kabisa. Aendelee kuniombea kwa mwanae niweze kuendelea kuwa ni mtumishi kwenye kazi hii ya mwanae. Ndugu mtazamaji, na kuomba ushukuru pamoja nami na nakukaribisha tuadhimishe pamoja. Siku yenyewe ya jubilei yangu ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu 2024, lakini maadhimisho yangu binafsi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu nitayafanya parokia ya Kibosho kwenye kigango cha Utaruni, na itakuwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024. Karibuni sana, tumshukuru Mungu pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.